Wakfu na Mali ya Amana na hasa katika mlango wa hija. Mimi naitwa Hamis Tembo, mtangazaji wako ambaye nitakuendeshea vipindi hivi mbalimbali kupitia hapa Wakfu TV. Lengo ufaidike na yale yanayopatikana katika harakati zetu za Uislamu na katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Nipo jijini Mwanza, eneo hili la Bisman Rock. Bila shaka huko nyuma panaeleza kabisa hapa ni wapi. Na hapa siko peke yangu, alhamdulillah, nimebahatika kuwa na viongozi ambao nitawatambulisha sasa, na kupitia kwao tutayajua mengi sana kuhusiana na yale ambayo tunataka tuzungumze katika siku ya leo. Hapa kuliani kwangu yuko Bi Madina Haji Hamisi ambaye yeye ni mkurugenzi wa kamisheni na wakfu na mali ya amana na hija ambayo ipo chini ya Wizara ya Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Alhamdulillah, mama yetu kipenzi huyu Hajat, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Mama, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Mwanza.
Asante, nashukuru.
Asante. Kadhalika na yeye yupo ndugu yangu kipenzi Alhaji Hassan Rashid Muhammad ambaye yeye ni mkuu wa divisheni ya Hija, Umra, Ziara, ambaye pia ni mratibu wa ofisi ya Hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani zile harakati zote unazoziona za hija, umra, toka ingia, yeye ndiyo kiongozi wetu. Sheikh Hassan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Asante sana.
Na Mwanza umeionaje tokea ufike?
Iko vizuri sana inshallah, iko vizuri sana.
Naam. Asante sana.
Hali ya hewa iko vizuri sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji, baada ya utambulisho huu sasa twende tukapate kujua yanayohusiana na yale yaliyopo ndani ya kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Tunaye hapa mkurugenzi Bi Madina. Hebu tuambie, tunaposikia kamisheni ya wakfu na mali ya amana ndani yake kuna nini, ama hii ni idara gani na inashughulika na nini hasa? Karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam,
Na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kama ulivyoizungumzia hapo mwanzo ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 2 ya 2007 ambayo ina majukumu makubwa mengi, lakini majukumu yake yanaakisi katika shughuli na taratibu za Kiislamu.
naam, naam.
Shughuli ya kwanza inayoifanya kwa upana wake, kuna suala la mirathi, ambayo hapa katika suala la mirathi kuna mkurugenzi wa mirathi na zaka na misaada.
Mhm,
Lakini kama tunavyojua katika taasisi kutakuwa na section nyingine ya utawala ambayo yupo mkurugenzi wake.
mm, naam,
Lakini section ya tatu ni hii ambayo nimepewa jukumu mie, ambayo mimi ni mkurugenzi wa wakfu, amana na hija.
mhm,
Katika taasisi hizi zote kama tunavyozijua, tumezizungumzia kama masuala ya kidini, lakini katika suala kubwa la kwangu mie la wakfu, na mengine tutayaacha, lakini katika suala la wakfu sisi tunahusika, tunashughulikia wakfu zote zinowekwa Zanzibar, kuzitolea hati maalum kwa yule mweka wakfu, kwa sababu
naam, mhm, mhm. Kwa maana hapa mkurugenzi, kuna majengo, kuna viwanja, pengine kuna mali ambazo zisizo mashamba.
sawa sawa kuna viwanja, kuna mashamba, kuna mali hizi za kawaida, kwa sababu mali za wakfu sio lazima liwe jengo peke yake, kama ulivyoelezea, majengo, viwanja, nini, hata mfano kama mtu ana kitu chake cha thamani, gari, nini, yani hivyo, yani mwenyewe anaweza akatoa wakfu kwa masuala fulani.
Mhm, naam, naam, mhm, mhm, naam, mhm,
Kwa hivyo sisi katika kusajili wakfu tunazizungumza kuna pila ambazo zinamtaka mtu mpaka aweze kuweka ule wakfu.
mm. Nguzo zile. Mm, mm,
Tunaziita nguzo, ambayo ya kwanza kwanza iwe mtu mali ni yake. Kwa hivyo kama mtu akija ofisini anataka kuweka wakfu, inabidi tunamuuliza hichi kitu ni chako, kwa sababu asije akaweka wakfu kitu ambacho kaikiwa dhamana au vinginevyo au kuna kwa hivyo lazima tuhakikishe kama huyu mtu ile ni mali yake.
mhm, mhm. Au labda kuna mgogoro wa mirathi na mambo mengine kama hayo. Mm, mhm,
Lakini sambamba na hilo atatuambia yeye anataka kuweka wakfu umnufaishe nani. Kwa hivyo hapo atakuweko huyo mnufaika mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio huyo mweka wakfu mwenyewe na hiyo mali yake yenyewe.
naam,
Lakini hapo hapo kutakuwa kuna wasia, ile wasia wake ndo atausema.
Ile mali inufaishe mtu gani?
Ala.
Ipelekwe kwa mayatima, itoe huduma za misikiti, ipelekwe kwa watu, kuna hospitali hizi za mento, kuna mambo mengi, uchimbaji wa visima.
Mm. Mhm. Na
Wengine wanasema kila mwaka aendewe hija. Kwa hivyo kila mtu anazungumza ile desire yake mwenyewe alokuwa nayo, na sisi kamisheni tunahakikisha tunayafanya yale yote ambayo mtu mwenyewe kaeka.
mwenyewe.
Ndio maana inabidi mwisho tunampa hati maalum.
Mhm.
Lakini suala kubwa zaidi la mwisho, lazima akuweko msimamizi. Ye mwenyewe anatuambia wakfu wangu huu msimamizi utakuwa wewe kamisheni.
Sawa sawa.
Msimamizi wangu huu, mfano kama anaye ndugu yake, yani mfano kama mwanzo ninakuweko mimi mwenyewe, lakini Mungu akinihitari ndugu yangu au nini, kwa sababu hizi wakfu tunaziweka katika aina mbili.
Lakini mheshimiwa, hapa inafahamika hapa kwamba unapotoa wakfu chochote hapa katika hivi ambavyo umevieleza, automatically kwamba inakuwa tena umiliki wa kisheria unatoka kwa muhusika ama kwa wahusika, sasa unakuwa chini ya wakfu na mali ya amana. Huyu mtu anaingiaje tena kama mtajwa kama unavyosema? Naam.
Sasa hapa ye mwenyewe katika zile sharti ndo anamsema huyu msimamizi.
Mm. Mhm.
Msimamizi katika kuweka wakfu, sisi ukesha kuweka mali yako wakfu, tunakupa ile hati, lakini msimamizi utamsema we mwenyewe.
Naam. Na kwa nini isiwe labda ni wakfu wenyewe, kwamba wakfu wenyewe ina idara maalum ambayo sasa inashughulikia usimamizi wa hilo eneo, kwa sababu mtu anapokuja pengine kukabidhi wakfu, si ndio?
Mimi
Sasa anatakiwa na submit pamoja labda na hati husika kama hizo details eh.
hizo didi. Sasa hapo sisi hatujafikia sehemu hiyo.
Mm. Aha.
Wenzetu wa Omani washafikia huko. Ndio hapa nataka kuzungumzia, sisi tunazigawa wakfu za aina mbili.
Na sawa sawa.
Kuna wakfu ya khairati, nafikiria nikizungumza hivyo unajua khairati katika mambo ya khairi kama yale niliyozungumza, lakini kuna wakfu mwingine wa familia.
Na ya kheri. Na ala.
Ehe, ndo hapo sasa inapotokea kuwa hawa wasimamizi ama awe kamisha ama ye mwenyewe atamchagua, na hususan katika hizi wakfu za familia.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hivyo, lakini sasa hivi kutokana na migogoro mingi tulioipata, wakfu za familia hatuziweki kama za zamani.
Shakuishi.
Wakfu za zamani zinazungumza generation after generation, yani tumbo hili atamwekea, mfano baba akifariki atakuja wale walikuwa kwa watoto, watoto watakuja wajukuu, wajukuu watakuja vitukuu, watakuja kwa virembwe.
Mhm. Na
Wakfu hizi siku hizi zimekuwa mtihani. Wakfu nyingi zinafutwa kwa sababu mfano mtu kaeka wakfu, nyumba yake ina vyumba vitatu, alizaa watoto wake watatu, itaenda vizuri tu, kila mtu na chumba chake.
mhm. Na
Wakija kwa wajukuu kwa uchache wameongezeka, wakija vitukuu, mwisho ule wakfu unakuwa hauna manufaa, unakuwa kuna ugomvi unatokea.
wameongezeka. Mm.
Ndio wenzetu wa Omani sasa hivi washaipiga marufuku ile, ndio hiyo unaozungumza wewe, wanaenda umekabidhi kwa kamisheni, inaenda katika khairati.
Kwamba ukikabidhi umekabidhi. Sawa sawa.
Tunaenda kidogo kidogo, kwa sababu sisi tamaduni, mila, lakini sasa hivi alhamdulillah tunashukuru wananchi, tukiwaelewesha wanaelewa, kwa sababu sisi tunamtetea ni yule mweka wakfu.
Mhm. Mhm.
Sisi tunataka kakiweka kitu chake mwisho kiweze kumfikia katika yale malengo yake aliyoyaweka, ili isiweze kupotea.
Sawa.
Hilo ni suala la wakfu.
Mhm.
Lakini kuna suala jingine, na hii katika masuala ya wakfu ya katika Uislamu tunahamasisha watu waweke wakfu, kwa sababu wenzetu walifanikiwa vizuri katika shughuli za misikitini na kuondosha tabia ya ombaomba katika misikiti.
Mm. Naam. Mm. Mhm.
Watu wote walikuwa wakiweka msikiti wanaweka na wakfu wake. Kwa hivyo wakfu unatoa huduma nini, kushughulikiwa ule msikiti, usafi, ukarabati wa ule msikiti.
Mhm. Mm.
Unajua hali zinatofautiana, kwa hivyo na mazingira pia.
Inatofautiana na mazingira pia. Mm.
Kwa hivyo katika suala hilo tunakuwa tunaenda vizuri katika ile misikiti ambayo imewekewa wakfu. La,
Sawa sawa. Bi Madina, nashukuru kwa maelezo haya ya awali, na hata mimi sasa kwa hakika nimepata kujua wakfu na mali ya amana sasa rasmi inafanya vipi kazi, kwa sababu nilikuwa nikiingia Zanzibar nikipitapita pale wizarani ama nikipita kwenye idara naona tu, lakini ndani sasa leo nimejua, na bila shaka mtazamaji na wewe utakuwa umeshaelewa. Lakini ndani ya kurugenzi yako hii nimeona sasa kuna kipengele hiki cha hija, pengine kama hujamaliza kwenye eneo hili la wakfu, tuingie kwenye eneo hili la hija. Hija inaingiaje kwenye kamisheni yako hii, japo kidogo, kabla sijarudi kwa Alhaji ndugu yangu Hassani Rashid.
Asante sana, kama ulivyosema, ni haya ni majukumu yetu, kwa sababu kama unavyojua suala la hija ni nguzo ya tano katika nguzo ya Kiislamu.
Naam, ndiyo. Mhm. Naam.
Kwa hivyo serikali ikaamua kutuletea katika nini taasisi yetu tuweze kulishughulikia katika hili suala.
Naam.
Ni hivyo hivyo nayo tunaendelea na sheria yetu ile ile namba 2 ya 2007 ambayo sisi ni waratibu wa hija katika yani ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu tunajua nguzo ya hija ni nguzo special, tutaita tofauti na nguzo nyingine tano zote.
Mhm. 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 Naam.
Nguzo tano unaweza ukasali pahali popote, unaweza ukasali kwa hali yoyote, lakini nguzo ya hija ni lazima ufunge safari uende.
Mhm.
Kwa hivyo una utaratibu mwingi, una utaratibu maalum.
Maalum. Mhm.
Hivyo serikali ikaamua kuwarahisishia wananchi wake, ikuweko taasisi ndani yake ili uweze kuratibu yale mambo yote ya shughuli ya hija. Kwa hivyo katika idara yangu mimi nahusika katika kuwekana sawa katika uratibu wote wa masuala ya hija ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mhm. Yeah. Nashukuru Bi Madina kwa maelezo hayo. Mtazamaji, kumbuka nimekutambulisha hapa ama nimemtambulisha ndugu yangu Hassan Rashid Muhammad ambaye sasa yeye ni mkuu wa divisheni ya Hija, Umra, Ziara, ambaye pia ndiye mratibu wa ofisi ya Hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu Hassan, mkono huu ni hongera kwa sababu taarifa zilizopo na hakika iko hivyo kwamba Zanzibar mwaka huu imeongoza kuwa na mahujaji wengi kuliko Tanzania bara.
Asante sana.
Hongera sana. Bila shaka jambo hili ni chini ya Bi Madina pamoja na wewe kiongozi wa divisheni hii.
Asante sana. Naam.
Hebu tuambie siri ya kuongoza Zanzibar ikawa na mahujaji wengi kuliko Tanzania bara, ambapo pengine inaonekana na uhalisia ndio uko hivyo, pengine kuna namba kubwa ya Waislamu kuliko Zanzibar. Tuanzie hapo kwanza na kuchokoza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Mm.
Kwanza mimi nashukuru kupata fursa kufika Mwanza na kupata muda wa kuweza kuzungumza nanyi kupitia kipindi hichi maalum cha kinahusiana na masuala ya hija, kama swala lako la msingi lilivyo kwamba vipi Zanzibar ni ndogo lakini mahujaji wanakuwa wengi.
Naam. Naam.
Kama unavyofahamu swala lote ni kuliratibu vizuri. Sisi kama tunavyoongozwa na katibu mtendaji kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, lakini pia na mkurugenzi wangu alivyojieleza ni Bibi Madina, ambaye hachoki kutuelekeza njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba Zanzibar inahakikisha kwamba inatoa mahujaji wengi licha kwamba tuna watu kidogo kupitia asilimia za hija ambazo tunatakiwa Zanzibar tuwe na mahujaji 1800 kupitia pasenti za Wizara ya Hija, lakini kwa sababu ya muungano tunaweza tukaitumia pasenti hili katika muungano na tukaweza kupeleka mahujaji wengi ambao kama walivyosema kwa mwaka jana au mwaka huu 2025 walirudi karibu mahujaji kutokea Zanzibar 2460.
Mhm. Naam. Naam.
Hao wote wamekuwa wametokea Zanzibar, japokuwa wanatoka baadhi ya sehemu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kubwa lililopelekea kufanikisha hili ni uhamasishaji au elimu ambayo ilikuwa inafanywa eneo kwa eneo, mtaa kwa eneo, misikiti kwa misikiti, na kuhakikisha kwamba mahujaji au Waislamu wanapewa elimu na kufahamu maana ya uwezo na kutekeleza amri hii ya Allah ya hija.
Naam. Mhm.
Lakini kama hilo halitoshi, pia tunakuwa tuna njia mbalimbali za kuweza kuwahamasisha katika mfuko wa hija kama alivyoeleza mkurugenzi, nao na umeanzishwa rasmi kupitia mfuko wa Amana, na alhamdulillah nao pia unashajihisha Waislamu kuweza kujiunga na kuwekeza katika masala ya kufanikisha hii ibada ya hija.
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli tumejipanga, na ndio maana tukaona sisi tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano tuweze kufika huku na kuhamasisha mikoa mingine kuhakikisha kwamba mahujaji pia pande za bara pia au mikoa ya bara wanakuwa wengi kuweza kwenda hija kupitia taasisi ambazo wao wenyewe wanazihitaji.
Ndiyo. Mhm.
Kama unavyofahamu hisa zetu kwa Tanzania nzima ni 25,000 na hadi sasa kwa kweli hatujafika hata 4,000.
Mhm.
Kwa hivyo hili linaonyesha wazi kwamba ipo haja kuhamasisha kwa kila namna kuhakikisha tunafikia angalau mahujaji 10,000 kwa mwaka kupeleka kwenye ibada ya hija. Na kwa spidi hii na nguvu hizi zinazotumika na mashirikiano makubwa tunayopata kupitia serikali zetu, kwa kweli tunaamini kwamba hilo linafikia inshallah.
Mhm. Asante kwa maelezo hayo ya awali. Sasa turudi kuangalia hii divisheni ya Hija, Umra, Ziara ambayo iko chini yako, hasa sasa uratibu wake, inafanyaje kazi na inawatambuaje hizi taasisi ambazo pengine zinajitokeza kujisajili chini ya utaratibu wenu? Nafasi yako ya divisheni inafanya kazi gani? Inaanzia wapi na inaishia wapi? Karibu.
Asante sana.
Mhm.
Kwanza nieleze kwa ufupi kwamba Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kupitia kurugenzi yake ya Amana, Wakfu na Hija ni kwamba imeweka kitengo kinaitwa divisheni ya Hija, Umra na Ziara, ambacho kama mimi mlivyoelezwa ndio nakisimamia kwa sasa, na lengo kwamba sisi ukizungumza kamisheni hija inaizungumza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria zake, imempa mamlaka kamisheni kusimamia na kuratibu masuala ya hija kwa upande wa Zanzibar nzima, kwamba tuna sheria inayotuongoza rasmi.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Naam.
Kwa hivyo divisheni yangu ndio inaongoza na kusimamia na kuratibu hizo shughuli zote za hija kwa upande wa Zanzibar, ukiachia kwanza suala la uratibu wa muungano ambao tunazungumzia BETHA.
Mhm.
Kwanza nazungumza kama kamisheni na taasisi zake kwa upande wa Zanzibar.
Naam.
Kamisheni miongoni mwa majukumu yake kupitia idara ya hija au uratibu wa hija ni kwamba inasajili taasisi au miasasa ya hija, inaleta uthibitisho wake na kuikagua kama ina uwezo, na baadaye tunaipa kibali cha kufanya kazi.
Mhm. Sawa sawa.
Lakini pia inakuwa tumetaka kuepesisha hizi kazi kwamba tuna taasisi ya umoja wao inaitwa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, UTAHIZA.
Mhm. Utahiza.
Baada ya kuisajili sisi kama serikali tunaipeleka kule na iungane na wenzi wao kuweza kurahisisha baadhi ya miamala ya kiharakati za utendaji katika masala ya hija.
Mhm.
Kwa hivyo miongoni mwa shughuli zetu katika divisheni ni kuzikagua na kuzisajili taasisi kwa kuzipa leseni za utendaji wa masuala ya kusafirisha mahujaji.
Mhm.
Mtu aliokuwa hajaruhusiwa kufanya shughuli hizo, manake hawezi kufanya mtu tu akatoka akaja Zanzibar akasema anafanya, lazima kwanza aje pale ajitambulishe, alete vielelezo vyake, tumsajili vya kisheria, alafu aje na tuweze kumpa kibali na baadaye ndo ataruhusika kufanya shughuli hizo za hija.
Vya kisheria. Mm. Mhm.
Sasa hii ni miongoni mwa shughuli zetu, lakini pia kama ulivyofahamu kwamba pia na suala la umra tunalo katika kuliratibu pia kwamba mahujaji wanaokwenda kwa ibada ya umra nao pia watahusika kuweza kupata taarifa zao kwa sababu linatuhusu pia. Lakini pia tuna utalii wa Kiislamu kama unavyofahamu, tuna deal na masuala mengi ya Uislamu. Kwa hivyo tunahisi ipo haja katika swala zima la kuwaelekeza Waislamu mbalimbali kuona thamani ya Uislamu wao na historia ya Uislamu
Mm. Kuyajua yale matukufu yao katika Uislamu.
ya tukufu. Naam, kwa hivyo tumeweka ndio hiyo utalii wa Kiislamu.
Naam. Mm.
Kwa hivyo mimi ni mkuu wa divisheni ya hija, umra na ziara. Ziara maanake utalii wa Kiislamu, nayo pia ina nafasi yake na ina makubwa yake katika maelezo yake.
Utalii wa Kiislamu. Kwa maana ya kwamba hapa tunazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio nafasi uliokuwa nayo.
Hapo naizungumzia kamisheni ya wakfu kwanza.
Kamisheni ya Wakfu. Aha. Mhm.
Sasa nikija katika Jamhuri ya Muungano, kama unavyofahamu Wizara ya Hija inaitambua serikali ya Tanzania kupitia ofisi kuu ya uratibu wa masuala ya hija ambayo inaitwa BETHA.
Naam. Mm. Sawa sawa.
Hii ndio chombo maalum kinachotambulika Wizara ya Hija kinachofanya muamala na harakati mbalimbali za mawasiliano na utendaji na kila kitu kupitia hiyo ofisi ya BETHA au ofisi kuu ya shughuli za hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sisi kama kamisheni ya wakfu tukishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA tunaiunda taasisi hii ya BETHA, ambapo kuna wajumbe kwa pande zote mbili za muungano wanakutana na kuratibu masuala ya hija kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Wa Tanzania. Naam. Mhm. Mm.
Na alhamdulillah ni miaka mingi sasa tunakwenda na tukisaidiwa na wadau wetu wakuu wetu wa karibu, Wizara ya Mambo ya Nje, balozi zetu mbalimbali ambazo zote tunashikamana nazo katika kufanikisha ibada za Waislamu wanaotoka Tanzania kuelekea Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija au umra.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hii ni ofisi maalum ambayo ina shughuli hizo, na kama unavyofahamu tumekuja huku Mwanza kwa kutumia ofisi hiyo, tumekuja kuliratibu suala hili la hija, kuhamasisha kupitia ofisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tukishirikiana kwa upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa bara kupitia BAKWATA ambao tupo pamoja katika kuliratibu hili swala, na alhamdulillah tunaona matunda yake ni mazuri, yanaanza kuonekana, watu wamehamasika vizuri, na hilo inshallah tutalizungumza baadaye.
Alhamdulillah. Mhm. Asante sana ndugu yangu Hassan Rashid ambaye ni mkuu wa divisheni hii ya hija pamoja na uratibu pamoja na ziara za umra na ziara hizi za kuangalia matukufu ya Uislamu kwa maana ya utalii wa ndani ama utalii wa Kiislamu. Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi maalum ambacho ni kikikujia kutoka hapa Bisman Rock ndani ya jiji hili la Mwanza, na mimi ni wako mtangazaji Hamis Tembo, Na kwa sasa nikufahamishe pia wadau wetu wakubwa ambao wanatushika mkono ni Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Wao ni wadau namba moja katika harakati zetu hizi za hija, wanatushika mkono na kwa hakika Mwenyezi Mungu awalipe na awajaze jaza njema na awaletee wateja na kudumu katika biashara hii ya halali kabisa. Basi tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunamaliza sehemu hii ya kwanza. Nina wageni wengi leo hapa ambao utawajua na kujua shughuli zao. Asante na tupate mapumziko mafupi.
Session ya pili inaendelea.
Tatu. Tangazo la kongamano la hija mwaka
Haya, session ya pili, pengine kama kuna lolote ambalo wewe
Mfuko wa hija.
2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalun ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin
unahisi mfuko wa hija. Mfuko wa hija tumesema atazungumzia yeye, si ndio? Sawa, tunaingia na mfuko wa hija tunaumaliza,
Yaani
amiq. Na watangazie
tunatoka, anaingia Dr.
nafikiria swala
Salim.
watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi kuu ya shughuli za hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaalika Waislamu wote kushiriki katika kongamano maalum la uhamasishaji wa ibada ya hija mwaka 2026 miladia sawa na mwaka 1447 Hijiria itakalofanyika siku ya tarehe 16 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Mwanza mjini, ukumbi wa Mwanza Hotel. Siku ya tarehe 20 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Bukoba mjini, ukumbi wa Masjid Istiqama. Siku ya tarehe 24 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Kigoma mjini, ukumbi wa Kigoma Social Hall. Mada zitakazowasilishwa katika kongamano hilo ni kwanza, falsafa ya hija na misingi yake; pili, kujenga dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija; tatu, kuwahamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija; nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine katika kutekeleza ibada ya hija; na tano, maandalizi ya ibada ya hija mwaka wa 2026 1447. Katika kongamano hilo mashehe wakubwa watakaokuwepo pamoja nao ni Rais wa Bitha Tanzania Sheikh Abdullah Talib Abdullah, Katibu wa Uratibu Bitha Tanzania Bara Sheikh Tahir Muhammad Hashim, tatu Sheikh Othman Zuberi Bakari, nne Sheikh Suwaid Ali Suwaid, tano Sheikh Othman Khamis Juma. Pia atakuwepo Sheikh Hilali Sheweji Makarani Kipoozeo. Viongozi mashuhuri wa Kiislamu na wataalamu wa masuala ya hija watakaohudhuria katika kongamano hilo pia. Njoo ujifunze, ujiandae na uhamasike kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tangazo la kongamano la hija mwaka 2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalun ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi kuu ya shughuli za hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaalika Waislamu wote kushiriki katika kongamano maalum la uhamasishaji wa ibada ya hija mwaka 2026 miladia sawa na mwaka 1447 Hijiria itakalofanyika siku ya tarehe 16 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Mwanza mjini, ukumbi wa Mwanza Hotel. Siku ya tarehe 20 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Bukoba mjini, ukumbi wa Masjid Istiqama. Siku ya tarehe 24 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Kigoma mjini, ukumbi wa Kigoma Social Hall. Mada zitakazowasilishwa katika kongamano hilo ni kwanza, falsafa ya hija na misingi yake; pili, kujenga dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija; tatu, kuwahamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija; nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine katika kutekeleza ibada ya hija; na tano, maandalizi ya ibada ya hija mwaka wa 2026 1447. Katika kongamano hilo mashehe wakubwa watakaokuwepo pamoja nao ni Rais wa Bitha Tanzania Sheikh Abdullah Talib Abdullah, Katibu wa Uratibu Bitha Tanzania Bara Sheikh Tahir Muhammad Hashim, tatu Sheikh Othman Zuberi Bakari, nne Sheikh Suwaid Ali Suwaid, tano Sheikh Othman Khamis Juma. Pia atakuwepo Sheikh Hilali Sheweji Makarani Kipoozeo. Viongozi mashuhuri wa Kiislamu na wataalamu wa masuala ya hija watakaohudhuria katika kongamano hilo pia. Njoo ujifunze, ujiandae na uhamasike kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu anatuambia waadhin fi nnasi bilhajj, kwamba walinganie watu kutekeleza ibada ya hija. Huu ni wajibu ambao kila mmoja katika Waislamu anatakiwa autekeleze. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya makongamano makubwa kabisa katika miji ya Mwanza, Kigoma pamoja na Bukoba. Ni vyema kwa kila Muislamu akashajika akaweza kuhudhuria katika makongamano hayo, na kuna faida kubwa sana katika kujua mambo mengi yanayohusiana na ibada ya hija iwapo atashiriki katika makongamano hayo. Kwa hivyo wazee, vijana, wanawake, wanaume, ni vyema tukatumia fursa hiyo ili kwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na hija. Je, ibada ya hija ni wajibu kwa nani? Hija, tunapozungumzia uwezo katika hija, inakusudiwa uwezo ni kitu gani? Lakini vile vile, je, ni uwezo gani? Unao uwezo, ushatekeleza ibada, unaweza ukamtekelezea mtu mwingine au ukamwezesha mzee wako au mwingine yeyote katika jamaa zako. Je, familia mnaweza mkajumuika mkaweka utaratibu wa kumwezesha mtu? Yote hayo utayapata vizuri kabisa iwapo utahudhuria makongamano hayo yatakayofanyika katika tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 katika mji wa Mwanza na tarehe 20 katika mji wa Bukoba na katika tarehe 24 katika mji wa Kigoma. Waislamu katika mikoa tuliyoitaja na mikoa yote ya karibu mnahimizwa kuhudhuria katika makongamano hayo ambayo mashehe wakubwa kabisa watazungumzia masuala yanayohusiana na hija, na utapata fursa ya kuuliza chochote kuhusiana na hija. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لبيك اللهم لبيك.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa mapumziko hayo na kupata kuona wadhamini wetu wanatuambia nini na taarifa nyingine muhimu. Tumerejea hapa studioni kwa ajili ya mwendelezo wa kipindi chetu hiki maalum kabisa, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa Bismarck Rock ndani ya jiji la Mwanza. Mimi ni Hamis Tembo, kuliani kwangu ninaye mkurugenzi hapa wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kutoka Zanzibar, Bi Madina Haji Hamis. Kadhalika ninaye ndugu yangu kiongozi Alhaji Hassan Rashid Muhammad ambaye ni mkuu wa divisheni ya Hija, Umra, Ziara, ambaye pia ni mratibu wa ofisi ya Hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namalizana nao hapa kwa kutaka kuyajua machache, nikianza na Bi Madina.
Naam.
Hija kama tunavyoijua inahusisha mambo mengi, lakini mambo makuu mawili tunaposema man istataa alaihi sabila, maana hapa kuna vitu viwili vinaingia, inaingia afya, inaingia fulus, kwa maana ya pesa zinazokuwezesha kulipia zile taratibu mbalimbali kwa ajili sasa ya kupanda ndege, kama ni meli, kama ni usafiri wa kawaida, kufika katika miji ile inayofanyika ibada ya hija. Tunazungumzia nchi ya Saudi Arabia.
Ah.
Ofisi yako au kamisheni ina utaratibu gani pengine kwa watu ambao wanatamani kwenda hija, uwezo hawana wa kipesa? Sasa hapa kamisheni yako chini ya utaratibu wako ina mpango gani au una mpango upi wa kuwezesha watu kuweka kidogo kidogo au kuwa na utaratibu maalum utakaowezesha baada ya miaka miwili mitatu au mwaka mtu kuinuka kwenda kutekeleza ibada hii ya nguzo ya tano?
Mm. Mm.
Karibu.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji kwa swala zuri ambayo kwa kweli ni kilio cha Waislamu wengi, kwa sababu kama tunavyojua umelielezea vizuri, hija kama huna uwezo hususan wa afya pamoja na pesa, huwezi kwenda hija maskini. Sasa kwa kuliangalia katika upande wake, nayo serikali kwa miaka mingi lilifikiri hili swala, lakini liliweza kulifikiria katika mbea mbili. Mbea kwanza ni kuhusiana na ongezeko la idadi kama alivyozungumza mratibu hapo, kuwa idadi bado ni ndogo.
Mratibu.
Je, tatizo ni nini? Akesha tena ndio tunakuja kuangalia hiyo katika suala la nini la upatikanaji wa fedha, ni hali za watu kimaisha.
Mhm.
Kwa hivyo serikali kupitia nini taasisi yetu ikaamua kukaa na wadau tofauti, yani sio wale wadau wa kamisheni tu, wadau tofauti kama tunavyojua hija kwa upana wake na Waislamu wote walikoko Zanzibar, wakakaa wakasema nini kifanyike kwa miaka mingi, na alhamdulillah sasa hivi huu ni mwaka ambao tukaweza kufungua mfuko wa hija, lakini mfuko huu tutaufungua rasmi hasa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amnatamani aje kufungua yeye mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tumeanza, unafanya kazi kwa sababu alhamdulillah kama idara yangu ilivyo, kamisheni ya nini, idara ya wakfu, amana na hija.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika hichi kipengele cha amana, sisi tuna sheria ambayo inatuwezesha mtu yoyote kuweza kutuwekea amana yake tukaweza tukamsaidia mpaka mwisho wake. Kwa hivyo katika kipengele hichi wakati sasa hivi tuko katika mchakato mkubwa wa Mheshimiwa Rais kuja kufungua hasa huu mfuko.
Mhm.
Kwa hivyo mpaka hivi sasa kwa huu mwaka tuna wanachama takriban 60 ambao hawa wanachama tumeanza nao ili mheshimiwa akija kufungua huu mfuko at least kule kuna watu na pesa zimeshaingia.
Mhm. Mhm.
Alhamdulillah. Kwa hivyo hii tumeuweka huu mfuko ni ambao unaweza kumsaidia Muislamu yoyote kuweza kuweka pesa yake kidogo kidogo mpaka akafungua akafikia kile katika kiwango.
Mhm.
Na sisi tumejiwekea, sio lazima wewe tu ukaweza kujifungulia wewe ukawa mwanachama wewe, lakini unaweza kumwekea mwanao, unaweza kumwekea ndugu yako, unaweza ukamwekea mama yako.
Mhm.
Yani una wanachama wako wewe mwenyewe binafsi, una wanachama mwenza, yani wanachama mwenza, yani mtoto alikuwa hajatimia miaka 18 hatuwezi kumpa wanachama, kwa hivyo ndio inakuwa mwanachama mwenza kwa sababu anafunguliwa na mtu mwingine.
Mhm. Naam.
Lakini pia kuna wanachama grupu, watu wanaweza kujiorganize kuanzia watu 10 wakaja pamoja wakaweza kuchanga kidogo kidogo, kama vile tunavyofanya mambo ya michezo na upatu, wakachangiana ili mtu mmoja mmoja akatokea.
Mhm. Naam. Mhm. Na upatu, naam. Mhm.
Isipokuwa tunaeleka hivi, mtu anaweza kuchanga mwenyewe kidogo kidogo, lakini kama tunavyojua hija ni kuanzia milioni 13, 14, ni hiyo manista tatu tumeisema.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunapendekeza mtu aweke kima chochote, lakini ile pesa iweze kuchuchuka ili asikae miaka mingi, kwa sababu tunajua uhai si wetu sisi, ni wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo na ile pesa tulioipata pale sisi hatuiweki tu, ile pesa tunaifanyia miamala ya Kiislamu, mudharaba na mengineyo, ili tumsaidie yule mtu ile pesa yake iweze kuchuchuka.
Mhm.
Kwa hivyo atapata asilimia kuanzia 8% mpaka 10% kwa kile kitu alichokiweka, ile pesa itamsaidia.
Mhm. Kwa maana ya kwamba kuna utaratibu maalum ambao atapewa, ataelekezwa pesa inavyoingia, inavyofanya kazi mpaka kwa muda utakaofikia kutokana na kiwango chake.
Alhamdulillah, sawa sawa, kutokana na kiwango chake, hilo moja.
Mhm. Mhm.
Lakini pia mfano kama ukisha kusema wewe kutokana na zile asilimia ya faida, inabidi kila mwezi tunakupima una shilingi ngapi, tunakupa faida.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini haitokei hivyo tu. Kwa mfano wenzetu kuna wanachama wadogo wadogo wa Pemba, watoto tu wadogo maskini, wao katika msimu wa karafuu kwa mwaka mtu anaeka laki yake 5, na tena kwa sababu ni watoto wadogo.
Mhm. Na wanaweka. Oh, mashallah, mashallah.
Kwa hivyo huu mfuko utatuwezesha kuondoa lile tatizo la hija ambalo muda mwingi Tanzania tunapeleka mahujaji watu wazima.
Mhm.
Kwa hivyo tutakuwa tuna mahujaji wengi, tutakuwa na mahujaji vijana, lakini hapo hapo tumewawezesha wale ambao hawana ile pesa ya lump sum, tumewawezesha.
Mhm. Vijana. Naam.
Kwa hivyo serikali imeamua kufanya hili jambo na tunawahamasisha watu wote, kwa sababu sisi huko Zanzibar, lakini tunawahamasisha hata watu wa Tanzania bara, kwa sababu kile ni chombo cha serikali, wanaweza kuja kwetu sisi tukawasaidia, tukaweka, kwa sababu tunajua pesa ni dhamana ambao watu wengi hatuko uaminifu katika pesa, lakini Serikali ya Mapinduzi za Zanzibar kwa kulifikiria hilo, kwa kujali wananchi hususan wa Kiislamu wawezeshe kutabaruku katika nguzo hii kuikamilisha, ikaweka utaratibu huo.
Sawa sawa. Naam. Naam. Asante sana Bi Mbadinda, kwa kweli Mwenyezi Mungu akuweke, kwa sababu tunaendelea kutamani kuwa nawe ili haya mambo, na ndio maana ukawekwa pale kama mama, kama mlezi.
Amina.
Bila shaka She Hassan, kina mama wanafanya mambo mengi.
Kabisa, naam, sahihi kabisa.
Kwa hakika pia nichukue nafasi hii kukupongeza, vile
Mambo yote mama sana.
Asante.
vile nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hakika tumeona ni namna gani anajitoa, tunasema anajipapatua kuhakikisha hija hii inakuwa ina sura nzuri. Tumesikia baadhi ya kauli zake nyingi nyingi akiwa nasihi nyie, lakini akisema tuweke mipango inayowezekana isiyokuwa na mashaka. Kwa kweli ni pongezi, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tumeona kwenye mabaraza ya Idi hivi karibuni akitoa maelezo, maelekezo, hija ifanywe vipi, taasisi zijitahidi vipi.
Naam.
Kwa hiyo tumeona viongozi wote hao kwa namna gani na wao haya majambo ya mahujaji yanawagusa kwa ndani kabisa na wana uchungu nayo. Insha Allah kupitia kamisheni pamoja na divisheni hii ya hija, kwa hakika naiona njia ambayo itatufanya ndani ya miaka 10, 15, 20 tutakuwa na sisi tunasema mwaka huu tumejaza tayari tuna watu 25,000, jisajili miaka 3 ijayo, au sio Sheikh
Kabisa.
Kabisa, naam.
Rashid,
Sahihi kabisa.
Inshallah.
Sheikh Hassan? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hilo.
Naam, sahihi.
Amin.
Nikiwa nimemalizana nawe Bi Madina, nikushukuru sana lakini sasa na nirudi kwako Sheikh Hassan.
Asante, tunashukuru na sisi.
Naam.
Bitha ina utaratibu gani wa kufanya kazi? Kwa sababu ndio eneo lako na ndio divisheni yako, nafanyaje kazi, ngazi zikoje, nani ni nani? Karibu.
Haya, asante kwanza, na mimi namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata tena fursa hii ya kuizungumzia kwa ufupi nayo kuhusiana na Betha ambayo ipo kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Mhm. Naam.
Kama unavyofahamu kwamba serikali ya Saudi Arabia, Wizara ya Hija na Umra inaitambua ofisi kuu ya hija yani Betha kama ndio chombo kinachofanya shughuli zote za masuala ya hija kwa upande wa Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi chombo hichi kinaongozwa na rais wa hija, yani mwenyekiti wa hija Sheikh Abdallah Talib Abdallah
Naam. Abdul Talib, Allah muhifadhi.
Amin.
Mm.
Amin, ambaye pia ni katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana.
Naam.
Na huyu ana wasaidizi wake. Wasaidizi wake kwanza ni Sheikh Alhaji Musa bin Hemed Chuma ambaye ni katibu wa Mufti Mkuu wa Tanzania, na hivi karibuni tulikaa pamoja na Mheshimiwa Mufti naye tukapata nasaha zake na maelekezo yake mpaka kufanikisha kuweza kufanya na hili kongamano.
Na bin Hemed naam. Wa mufti mkuu wa Tanzania. Naam. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia tuna waratibu ambaye mimi ni upande wa Zanzibar na ratibu wa masuala ya hija kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani Taifa.
Mm.
Lakini pia tuna Sheikh Tahir kupitia BAKWATA ambaye naye tuna ratibu pamoja masuala haya moja kwa moja pamoja na Wizara ya Hija.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia tuna staff yani wajumbe ambao tumeungana kwa pande zote mbili.
Mm. Naam.
Tunaye Dr. Slim, tunaye Sheikh Ali Adam, tunaye Mohamed Marshi kwa upande wa Zanzibar, na huku bara wapo kuna Sheikh Idi, kuna Sheikh wapo ambao tuna baadhi yao tuna ratibu moja kwa moja.
Naam. Naam. Baadhi yao. Mm. Naam.
Hii ndio inatengeneza hiyo Betha yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Sawa. Mm. Kwa hiyo Bitha hii ndio chombo kinachofinyanga hija yote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
hija yote ya Muungano wa Tanzania. Na nashukuru kwa sababu Saudi Arabia mpaka sasa wanaitambua Tanzania kama ndio taasisi pekee yenye umoja wa kusimamia hija yaani na Zanzibar na nini kitu kimoja.
Naam. Mm. Sawa sawa. Kitu kimoja. Naam.
Na ukiendelea na hilo utakuta sasa tuna mambo mengi ya shughuli zetu za masuala ya hija ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
So kama unavyofahamu ile hija miaka iliyopita 20 iliyopita na sasa ni tofauti.
Tofauti
Sasa hivi kuna mambo mengi ya mabadiliko.
Mm.
Kwanza kupitia
Naona hata Saudia wenyewe kuna mambo miaka ya hivi karibuni, hasa hija iliyopita na viongozi mlikuwa wakali, kuna mambo yamebadilika na nyie mkasimama kisawasawa pale waliposema mwisho tarehe fulani, na ni kweli watu walivyokuwa wakija tena nje ya utaratibu, ukawaambia hili jambo halipo. Naam.
ni kweli ni kwa sababu wameweka sasa hivi ratiba maalum ya maandalizi ya hija ambayo sisi kwa mwaka huu 2025 baada ya kumalizika hija hii ya 1446 Hijiria, walitoa siku ya mwisho kabla ya hija kumalizika kwamba wakatoa utaratibu mpya wa maandalizi ya hija mpya, yani ya mwaka huu 2026 1447 Hijiria.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa maana tushatolewa mwongozo tayari na lazima tufuate, unaendana na muda, kila muda fanyeni hili, kila muda fanyeni hili, muda huu lipieni hichi, muda huu lipieni hichi.
Mhm.
Kwa hivyo hili swala kama Betha tunaliratibu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha ndani ya pande zetu mbili hizi kuna taasisi ambazo zinaongozwa kwa upande wa bara, kuna TAHAFE ambazo zina umoja wao Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar kama kamisheni na taasisi ambayo umeunga umoja kupa delegate power kwa umoja wa taasisi za hija Zanzibar.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi hii mihimili miwili ya utendaji wa ukusanyaji wa taasisi tunawaambia tutuleteni hisa idadi gani, tarehe hii tunataka.
Mhm.
Kwa hivyo tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa kabisa mpaka kufikia vile Wizara ya Hija wanahitaji kwamba tunaenda nao Kinyume na hivyo basi tunaweza tukakosea na tukashindwa kwenda haji. Kwa hivyo lazima tuende na ule utaratibu wa Wizara ya Hija kwa mujibu anavyotaka, wala hakuna mbadala juu ya hili.
Sawa sawa, wala hakuna mbadala juu ya hilo. Tumemsikia hapo mkuu wa divisheni ya hija na umra na ziara na ndiye naam.
Mfano, labda niongezee kwa ufupi kidogo kwamba tarehe 23 Agosti tunatakiwa kila hujaji wa Tanzania tuwe tumeshamlipia dola 201 kama dhamana kwenye location ya mahema.
Kama dhamana yake. Sawa sawa.
Uwe una mahujaji tarehe 23 Agosti mwezi huu wa 8 25.
Tarehe ngapi? Mwezi huu wa 8. Allahu akbar. Kwa maana hakuna kupoa.
Kwa hivyo kama tuna mahujaji 5,000 lazima tuzilipie hizo mara 5,000. Tumefahamiana. Ndani ya mwezi wa 9 kabla ya Disemba tunatakiwa tuwalipie mahujaji hawa zaidi ya dola 1,200 kwa ajili ya kuzuia mahema, location ya mahema.
Ehe. Kuzuia location tunasema mahema
Yani kuna masuala ya majumba, yani ndio tunasema ndani ya mwezi wa Rajab mambo yote ya malipo yaisha.
yawe yamekwisha.
Kwa hivyo haya yanahitaji usimamizi wa hali ya juu na kukumbushana na kufanya vikao kuhakikisha kwamba tunalitekeleza kwa muda. Sambamba na mwezi huu wa 9 tutakuwa na kikao cha Wizara ya Hija kwenda kusaini document ambayo kwa miaka miwili mfululizo tulimpata mheshimiwa wetu waziri wetu wa Katiba, Sheria na Utumishi na Utawala Bora Dr.
Naam,
Haruna Ali Suleiman ambaye ndio waziri wa Katiba, Sheria na Utumishi alikwenda kusaini kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunashukuru mengi amekuwa mepesi kwa sababu viongozi wetu wa juu wana hikma na busara katika kufanikisha masuala yetu ya hija.
naam, ya Muungano wa Tanzania. Naam.
Lakini pia tunashukuru sana viongozi wa serikali kuu kupitia rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi, hatuachi mkono kwa kweli. Lau kama si misaada yao na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, tungekwama kwa sababu na masuala ya kifedha ambayo sisi zaidi nchi ya nchi tunatumia dola.
Naam, naam,
Umefahamu? Sasa na dola kuipata kwa wepesi kwa kiwango ambacho tunakihitaji kwa muda mfupi inakuwa ni shida, lakini tunapokwenda haturejesha, na tuambia fanyeni hivi, fanyeni hivi mpaka swala linakamilika.
majambo yanakuwa mepesi.
Lakini pia kutuhamasisha na kutusaidia kwa kila namna. Kwa kweli tunashukuru sana viongozi wetu hawa na tuna haki ya kuwapongeza kwa kutuunga mkono swala hili.
Alhamdulillah. Naam,
Kwa hivyo tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri na ndio tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikisha idadi kubwa ya mahujaji kupitia ofisi ya hija, na taasisi wenyewe wataanza kujinadi katika miji mbalimbali.
naam, naam. Na hapo ndo nilikuwa nataka nikupe nafasi sasa, huko Mwanza hapa pengine mtu mtazamaji anaweza akajua bwana, kipindi hiki kinatokea Mwanza moja kwa moja, kunani Mwanza, kunani? Karibu.
Kwa kweli Mwanza ni Mwanza, tunaambiwa hili ni jiji.
Naam, naam, jiji jiji la Sato na ushakula Sato mwalimu?
Kwa hiyo tumekuja katika jiji, jiji la Sato. Alhamdulillah, na niko karibu na bahari hapa ya ziwa Victoria hili.
Uko na karibu na bahari ya ziwa hili ziwa Victoria. Naam.
Kwa kweli kuzuri, na kwa kweli watu wetu wakarimu wametupokea vizuri kupitia ofisi ya mkoa wa BAKWATA hapa kiongozwa na Sheikh Hassan ambaye ni Alhaji ambaye naye kwa kweli katumia juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kongamano hili linafanyika.
Sheikh Hassan Kabeke Alhaji. Naam.
Kwa hivyo tuwaeleze tu Waislamu wa Mwanza kwamba tupo hapa katika kuhamasisha masuala ya hija.
Tutakuwa wapi?
Tutakuwa katika uwanja wa Nyamagana pale siku ya tarehe 16 ambayo itakuwa ni Jumamosi saa 3 asubuhi.
Naam.
Pale tutafurika Waislamu wote wenye uwezo, wasio uwezo, wenye nia, wasio nia, waje wasikilize elimu ya hija katika kila namna, siku moja tu.
Na ni siku moja tu.
Na hii imeanza kwa mkoa wa Mwanza, sababu wenyewe wana Mwanza walituambia tunataka tuoneshe mfano na ikiwezekana ndege iruke Mwanza kwenda Saudia moja kwa moja. Kwa hivyo tunataka hili lifanikishe inshallah.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tuko hapa katika kuhakikisha tunatoa elimu, kwa sababu wengi ya Waislamu hawana ile elimu, wanaona labda uwe na pesa nyingi mkononi ndio uweze kutekeleza ibada, lakini kumbe wengine wana asset, wana nyumba, wana mashamba, wana magari na mambo kadhaa.
Na wanaweza kwenda kujiandaa kwenda haji.
Na kama alivyoeleza kwamba kuna wengine hata wapika sambusa au maandazi wakiwa na nia, basi Allah huwapa wepesi wakaenda haji pia.
Naam. Na wanaweza kaweka kidogo kidogo kama mfuko wa Bi Madina alivyoutangaza hapa.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo hili swala muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunafikia idadi ambayo sisi tumetakiwa watu 25,000, basi angalau nusu yake watu 12,000 kwa mwaka huu angalau.
Asante. Angalau pa kuanzia si pabaya.
Na tufahamu kwamba ikifika tarehe 31 mwezi huu, mimi natakiwa kama ni mratibu kupeleka idadi halisi ya Watanzania mwaka huu niweze kuhakikisha kwamba ndio hao, hakuna wa ziada.
Allahu akbar.
Tarehe 31 mwezi huu.
Asante. Mwezi huu wa 8. Allahu akbar. Allah tujalie kwamba mwaka huu ukiwezekana, wewe umesema 12,000, mimi niseme inshallah tutapatikana hata 15,000 kwa juhudi
12,000. Inshallah,
Amina,
hizi.
inshallah.
Bi Madina,
amina inshallah.
Naam.
Huko Mwanza na ushakula kula sato, unawaambia nini wana kina mama wa Mwanza tarehe 16 kuna nini? Kauli yako ya mwisho hii, alafu tupate matangazo.
Tunawaomba kina mama wote waweze kujitokeza kila pembe, wakubwa wadogo. Tukizungumza mwanamke ndio mama, yaani kwa hivyo tunahamasisha watu wote waje pamoja tuweze kuwasikiliza yale yote mashehe wetu waliojikoki nayo waliotaka kuja kutuambia katika huu mji wa Mwanza, na ifikie ile azma ya kuondoa watu 300.
Naam, naam.
Maana tunaambiwa tutaenda kumuomba Mheshimiwa Mama Samia kwa mzidishia kheri na fanaka atupe Air Tanzania yenyewe ndio iondoke kutoka hapa kwenda moja kwa moja kutoka Mwanza hadi Saudia.
Naam, moja kwa moja inshallah. Na mama anaweza na Rais Mwinyi pia anaweza.
Alhamdulillah kabisa.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo tuko pamoja inshallah.
Asante Bi Madina, na nakushukuru sana Sheikh Hassan, kwa pamoja ni washukuru sana na tuwashukuru sana wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, benki ambayo inakukaribisha wewe popote pale ulipo, uko bara, uko visiwani, popote pale, kwa sababu hata hapa Mwanza PBZ ipo. Kwa mkazi wa Mwanza unataka kufungua akaunti kwa ajili ya kuweka kidogo kidogo masuala yako ya hija, karibu. Kwa wewe ambaye unataka kwenda kwenye mfuko wa Bi Madina hapa, mfuko maalum wa hija, mlango uko wazi, karibu. Viongozi wako Mwanza na tunapatikana, njoo ukutane nao live pale Nyamagana Jumamosi tarehe 16 saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana, jambo limekwisha. Baada ya hapa safari Bukoba, watu wa Bukoba tunakuja. Tukimaliza Bukoba tarehe 24 bila shaka Tukishamaliza Bukoba tarehe 24, yalla ngoma inapaa mpaka Kigoma.
Naam kabisa.
Kigoma nako hapo tuta
Tuna tarehe 20 kwanza.
Tarehe 20 Bukoba,
tarehe 20 kwanza Bukoba.
Tunaanza Bukoba alafu naenda Kigoma tarehe 24.
tarehe 24 Kigoma.
Kigoma tarehe 24. Kwa hiyo usikose, hii ndio fursa yenyewe kwanza kuja kukutana na uongozi. Hawa waliotangulia hawa ni wachache, wapo kina Sheikh Ali Adam, wapo Sheikh Abdallah Talib, rais
Pale
Sheikh Musa.
mwenyewe wa Bitha, Sheikh Musa kutoka BAKWATA, mlezi wetu na viongozi mbalimbali.
Sheikh Musa.
Kwa hiyo masheikh wa mikoa, masheikh wa wilaya huko, maimamu wa misikiti mbalimbali, basi tafadhalini, hebu jitokezeni ili jambo liwe kwenye mikono salama. Basi twende mapumziko. Nikirudi hapa nina miamba mingine inakuja kunguruma. Kazi ninayo leo. Nikitoka hapa Sato leo bila watano sita hivi sitokaa vizuri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu, asante
Waalaikum salam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
sana, jazakallahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu anatuambia waadhin fi nnasi bilhajj, kwamba walinganie watu kutekeleza ibada ya hija. Huu ni wajibu ambao kila mmoja katika Waislamu anatakiwa autekeleze. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya makongamano makubwa kabisa katika miji ya Mwanza, Kigoma pamoja na Bukoba. Ni vyema kwa kila Muislamu akashajika akaweza kuhudhuria katika makongamano hayo, na kuna faida kubwa sana katika kujua mambo mengi yanayohusiana na ibada ya hija iwapo atashiriki katika makongamano hayo. Kwa hivyo wazee, vijana, wanawake, wanaume, ni vyema tukatumia fursa hiyo ili kwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na hija. Je, ibada ya hija ni wajibu kwa nani? Hija, tunapozungumzia uwezo katika hija, inakusudiwa uwezo ni kitu gani? Lakini vile vile, je, ni uwezo gani? Unao uwezo, ushatekeleza ibada, unaweza ukamtekelezea mtu mwingine au ukamwezesha mzee wako au mwingine yeyote katika jamaa zako. Je, familia mnaweza mkajumuika mkaweka utaratibu wa kumwezesha mtu? Yote hayo utayapata vizuri kabisa iwapo utahudhuria makongamano hayo yatakayofanyika katika tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 katika mji wa Mwanza, na tarehe 20 katika mji wa Bukoba, na katika tarehe 24 katika mji wa Kigoma. Waislamu katika mikoa tuliyoitaja na mikoa yote ya karibu mnahimizwa kuhudhuria katika makongamano hayo ambayo mashehe wakubwa kabisa watazungumzia masuala yanayohusiana na hija, na utapata fursa ya kuuliza chochote kuhusiana na hija. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo la kongamano la Hija mwaka 2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi kuu ya shughuli za hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaalika Waislamu wote kushiriki katika kongamano maalum la uhamasishaji wa ibada ya hija mwaka 2026 miladia, sawa na mwaka 1447 Hijiria, itakalofanyika siku ya tarehe 16 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Mwanza mjini, ukumbi wa Mwanza Hotel. Siku ya tarehe 20 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Bukoba mjini, ukumbi wa Masjid Istiqama. Siku ya tarehe 24 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Kigoma mjini, ukumbi wa Kigoma Social Hall. Mada zitakazowasilishwa katika kongamano hilo ni kwanza, falsafa ya hija na misingi yake; pili, kujenga dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija; tatu, kuwahamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija; nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine katika kutekeleza ibada ya hija; na tano, maandalizi ya ibada ya hija mwaka wa 2026 1447. Katika kongamano hilo mashehe wakubwa watakaokuwepo pamoja nao ni Rais wa Biitha Tanzania Sheikh Abdullah Talib Abdullah, Katibu wa Uratibu Biitha Tanzania Bara Sheikh Tahir Muhammad Hashim, tatu Sheikh Othman Zubairi Bakari, nne Sheikh Suwaid Ali Suwaid, tano Sheikh Othman Khamis Juma. Pia atakuwepo Sheikh Hilali Sheweji Makarani Kipoozeo. Viongozi mashuhuri wa Kiislamu na wataalamu wa masuala ya hija watakaohudhuria katika kongamano hilo pia. Njoo ujifunze, ujiandae na uhamasike kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo la kongamano la hija mwaka 2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi kuu ya shughuli za hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaalika Waislamu wote kushiriki katika kongamano maalum la uhamasishaji wa ibada ya hija mwaka 2026 miladia, sawa na mwaka 1447 Hijiria, itakalofanyika siku ya tarehe 16 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Mwanza mjini, ukumbi wa Mwanza Hotel. Siku ya tarehe 20 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Bukoba mjini, ukumbi wa Masjid Istiqama. Siku ya tarehe 24 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Kigoma mjini, ukumbi wa Kigoma Social Hall. Mada zitakazowasilishwa katika kongamano hilo ni kwanza, falsafa ya hija na misingi yake; pili, kujenga dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija; tatu, kuwahamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija; nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine katika kutekeleza ibada ya hija; na tano, maandalizi ya ibada ya hija mwaka wa 2026 1447. Katika kongamano hilo mashehe wakubwa watakaokuwepo pamoja nao ni Rais wa Biitha Tanzania Sheikh Abdullah Talib Abdullah, Katibu wa Uratibu Biitha Tanzania Bara Sheikh Tahir Muhammad Hashim, tatu Sheikh Othman Zubairi Bakari, nne Sheikh Suwaid Ali Suwaid, tano Sheikh Othman Khamis Juma. Pia atakuwepo Sheikh Hilali Sheweji Makarani Kipoozeo. Viongozi mashuhuri wa Kiislamu na wataalamu wa masuala ya hija watakaohudhuria katika kongamano hilo pia. Njoo ujifunze, ujiandae na uhamasike kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunasema ni furaha tena kurejea kwako, kurejea mbele yako kwa ajili ya kuendelea kukujuza yale ambayo ni muhimu wewe kuyafahamu katika kipindi hiki maalum. Kumbuka nilikuahidi kwamba nitakuwa na viongozi wengine ambao na wao watakuja kuzungumzia yale yanayohusiana na jambo hili muhimu kabisa juu ya kuikimbilia na kuitekeleza nguzo tano katika Uislamu, nayo si nyingine ni katika kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo, kwa maana uwe na pesa sambamba uwe na afya, vile ambavyo Allah tabaraka wataala atakavyokuwa amekukadiria ama atakavyokuwa amekubariki. Alhamdulillah. Eneo letu ni lile lile kama unavyoshuhudia huko nyuma. Hapa ni Bismarck Rock ndani ya jiji hili la Mwanza. Kulia kwangu yuko Alhabibi hapa, ndugu yangu Yusuf Salum ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa UTAHIZA, na tunaposema UTAHIZA ni Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar. Sambamba na hilo, atazungumzia pia ule umoja wa taasisi za hija vile vile upande wa bara, ambapo wenyewe inafahamika kama TAHAFE, yani Tanzania Hajj Federation, yani huku ni shirikisho, yani Tanzania Hajj Federation ni shirikisho la hija Tanzania bara. Sambamba na yeye ndugu yangu sijakusalimia. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante, shukran.
Asante.
Sambamba na yeye ninaye mzazi wangu hapa Dr. Slim Mohamed Mgeni, kongwe huyu kwenye shughuli hizi za hija, ambaye yeye ni mjumbe kamati maalum kabisa ya mapokezi Bitha Tanzania. Yaani hii kamati ambayo iko hapa jijini Mwanza, yeye ni kiongozi wetu kuhakikisha majambo yanakwenda sawa sawa. Sasa basi, kwa umri unavyotuona hapa kwa haraka haraka, japo na ndevu hizi nyingi, yeye ndiye ambaye ni mkubwa wetu hapa studioni unavyotuona. Basi nianze naye Dr.
Kwanza tusalimiane.
Slim, salamu alaykum wa barakatuh.
Sawa sawa, Muhammad.
Karibu sana bwana.
Asante bwana, asante.
Bwana, mpaka sasa kwa swali la uchokozi kwa haraka haraka, ushakula sato wangapi mpaka muda huu?
Alhamdulillah, tangu nimefika Mwanza nimewapata satwa, sijatosheka na satu, lakini nawachapa satu, na kwa kweli mimi kwa samaki wa maji baridi na enjoy sasa Mwanza, maana nimekuwa niko kisiwani, nilikuwa napata sana samaki ni wazuri na ni watamu, na tupo tunaendelea nao.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Naam. Raha. Naam. Asante sana.
Nashukuru sana kuwepo Mwanza kwa hilo, asante sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia. Na hebu tuambie Dr. Slim, ziara hii sasa ya ujio katika hili jiji la Mwanza, baada ya Mwanza kutakuwa na safari ya Bukoba, Bukoba Kigoma. Ilianza lini na mpaka sasa kuna nini kimekwisha fanyika hapa Mwanza kwa ajili ya siku hiyo tarehe 16 pale Nyamagana, na unawaambia nini wanaotutazama kwa sasa, na unawaambia nini wale ambao pengine wako mbali na jiji la Mwanza juu ya tarehe 16? Tuanze na ziara yenyewe ilikuwaje? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Kwa kweli alhamdulillah, madhumuni makubwa kama uliosema ujio wa kamati hizi, kamati yetu hii ya uhamasishaji ya shughuli yetu hii ya makongamano ambayo tunatarajia kama ulivyokagusia kufanyika hapa katika kanda ya Ziwa na nje ya kanda ya Ziwa. Kuzungumza kanda ya Ziwa, tutakuwa tuko hapa Mwanza pamoja na Bukoba, na kutoka Bukoba tunataka kuelekea Kigoma.
Kigoma.
Kwa upande wa vipi ilichimbuka kwanza ziara hii, ni kwamba kama alivyoeleza waliopita, kama Sheikh Hassan alivyokuwa ameigusia kidogo, ni kwamba madhumuni makubwa ni kuja kuhamasisha ndugu zetu kuhamasisha Watanzania wenzetu, ambapo kiukweli kama sisi ni wahusika wakuu wa mambo ya hija, tumeona kwamba nchini Saudi Arabia inatupa majukumu, imetupa kota kubwa sana, ambayo ile kota tunataka tuitumie isipungua watu 25,000, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri hakuna hata mwaka mmoja tuliweza kuthubutu kufika angalau watu, mwaka mmoja tulifika 4,000.
5,000, 4,000.
Huko nakwenda mbali ndugu mtangazaji. Tuliokwenda wengi sana mwaka jana ilikuwa ni watu 3,005 ndo tumekwenda tangu mwaka 1000 tangu mapinduzi mpaka tunafika hapa, au tangu kuomba kupata hii jambo mpaka leo tumefikia mwaka jana ndo peak ya watu 3,500.
Subhanallah. 15 na sitini na
Kwa hiyo ukumbuke kwamba kote wa Tanzania ni 25,000.
Nini kilipelekea kufikia kota hiyo, labda kwa haraka Dr.
Na
Slim?
asante sana ndugu. Kwa kweli hii ilipelekea baada ya jitihada kubwa ambazo zilizofanyika katika kwa zilifanyika kuweza kuhamasisha Waislamu kwa kuanzia, tulianzia kwa upande wa visiwani, tulianzia kwa upande wa visiwani, na utaona kwamba kwa muda wa miaka 3 kwa 4 visiwani, kwa upande wa visiwani tunachukua jitihada za kuwahamasisha na kuwaelimisha watu kuhusu nguzo hii, nguzo ya tano ya Kiislamu ya ibada hija, na alhamdulillah tumechukua muda, lakini grafu yani ongezeko lilikuja kidogo kidogo kuanzia mwaka 2000 na
4 hivi 3 2020.
no, tulianzia katika 20, tulianza na 20, lakini mpaka tumefikia sasa hivi tunasema alhamdulillah, hapa katikati kidogo kwa ule visiwani watu wamezidi kuhamasika na kuongezeka namba.
Na hii ndo lengo letu, na hata hivyo utaona ni kwamba hatujafikia, kwa sababu bado narejea tena, ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa upande wa
Naam.
Tanzania tunatakiwa tupeleke mahujaji wasiopungua 25,000, hususan tukiangalia population za nchi mbili hizi ya yote mawili, kwamba Zanzibar population yao tuko kama watu 1,100,000, na utukumbuke kwamba Saudi Arabia wanatoa, ikiwa tutasema tuigawe Tanzania katika makundi mawili kama ilivyo, lakini hatuzungumzi hayo kwa sababu hatuwezi kugawa nchi, nchi ni moja, tunatumia what's called bendera moja, kwa hiyo ni nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maeneo yote mawili. Naam. Mhm. Naam. Bendera moja.
Ni kwamba unaonekana upande wa visiwani wanaramba kote, lakini kwa upande wa pili Jamhuri ya Muungano hatujafika hata ile thuluthi ya udororo.
Kuna udororo kidogo. Naam.
Sasa tulikaa pamoja sehemu zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Tulikaa kikao kikubwa kiliongozwa na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwezi mmoja nyuma, na tukaona kuna haja sasa kushirikiana, tusikae tena mezani, tuje kwa wananchi ili tupate kwa ndugu zetu wa Kiislamu waelewe nguzo ya tano, wahamasike nao waweze kwenda hija, kwa sababu kule kwetu tulikuwa tunapata msukosuko mdogo kusema kwamba mfano katika jambo ambalo lilikuwa natukazo kwamba nasema watu hawana uwezo wa kwenda hija, lakini kumbe mtu ana uwezo wa kwenda hija, lakini hajui nini kile kitu uwezo cha kwenda hija.
Naam. Naam. Anzie wapi?
Na sasa tumejitahidi kuelimisha na tumefanikiwa kwa upande kidogo, na tunaendelea kuelimisha, sababu hivyo ndio nasema ile effort tuliochukua kule, tunataka sasa tuje kuizalisha effort ya upande wa huku wa Jamhuri ya Muungano, upande wa pili Jamhuri ya Muungano, ili napo tuweze kupata mahujaji uwe mwamko na mahujaji wengi zaidi.
Mhm. Mwamko.
Na jingine zaidi ni kwamba tatizo kubwa ni kwamba hii nguzo ya tano ya Kiislamu imekuwa kama nguzo ya nne ya Kiislamu. Zote hizi nguzo zimeingizia na loss.
Fulusi. Mhm.
Sasa kitu uwezo ndo kinapigania watu na kufahamu nini ndo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tupo
Kwa hiyo kongamano hili litazungumzia zaidi ni ipi nafasi ya
tuna kongamano litazungumzia mada nne kama alivyozungumza Sheikh Hassan, lakini ikiwemo mada kuu hasa ili swali la hii nguzo, sababu hii nguzo kama ulivyogusia wewe inahitaji mtu lazima kuwe na uwezo.
ndio.
Sasa nini uwezo na vipi tuweze kuhamasisha, sababu nchi za wenzetu kama tuseme Nigeria, Malaysia, Indonesia, wao kule wameandaa na wamejiandaa sana kuweza kukamilisha kota yao, na kota kubwa kama kota la watu 300,000, 400,000, lakini wanajaza kota zao na wanaomba wapatiwe zaidi, waongezewe kota, lakini wana mambo mbalimbali ambao wanafanya ili katika kuweza kufanya mambo yaende mbele.
Malaysia. 300,000 400,000 hivi. Waongezewe. Asante Dr. Slim kwa awali, tunashukuru maelezo yako. Nirudi kwa Brother Yusuf Salum.
Naam.
Tunaposema UTAHIZA na tunaposema TAHAFE, tuelewe nini na zipo chini yako sasa, zinafanyaje kazi na zina ripoti nini kwako na wewe unazisimamiaje?
Naam.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtangazaji, kwa hakika mie ni mtendaji mkuu wa shughuli za UTAHIZA pale Zanzibar, lakini shughuli kama hizi zinafanywa pia Tanzania bara kupitia shirikisho ambalo linajulikana kama TAHAFE. Na nianze kwa upande wetu wa Zanzibar, sisi kama Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, kama alivyotangulia kusema mpe mwenzangu hapo Dr. Slim, ni kwamba moja kati ya changamoto tuliokuwa nayo ni uchache wa mahujaji, na hasa ukiangalia hisa ambayo tumepewa na ndugu zetu wa serikali ya Saudi Arabia kupeleka mahujaji 25,000 kila mwaka.
Kila mwaka.
Sasa sisi kama
Maana sio, inawezekana ni 25 labda umepewa kota kwamba kwa miaka mitatu kila mwaka inatakiwa watu 25,000.
kila mwaka 25,000. Sasa tulipoliona hii changamoto tukasema, kwanza tulijiwekea malengo kama UTAHIZA, ifikapo mwaka 2025 tufikishe at least mahujaji 2,300.
Malengo.
Alhamdulillah, mwaka huu tumepitukia hilo lengo la kufikisha mahujaji 2,300. Tulifanya nini mpaka tukafikia hapo? Kwa ujumla tulikuwa na mikakati ya kuwahamasisha Waislamu wenzetu kupitia hutuba za Ijumaa, makongamano ya wazi na makongamano ya kina mama, kwa sababu kama tunavyojua population ya nchi nyingi duniani kama sio zote, Wanawake ndio wengi.
Wengi.
Kwa hivyo tulifanya jitihada binafsi ya kufanya makongamano maalum kwa ajili ya wanawake, tukijua kwamba hata katika data zetu wanaokwenda hija wengi ni wanawake, isipokuwa mwaka huu nafikiri ndio wanaume wameongezeka kidogo ukilinganisha na wanawake.
Okay, wanawake.
Kwa hivyo tulipita misikitini, tulifanya makongamano ya wazi, lakini tulifanya hayo makongamano ya kina mama na alhamdulillah yameleta hamasa nzuri na mwitikio mzuri, na sasa hivi kwa upande wetu wa Zanzibar alhamdulillah elimu ya hija tayari imejulikana, lakini hatujatosheka na hapo tulipofika, bado tutaendelea kuhamasisha wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walio na uwezo wanakwenda hija.
Hamasa.
Lakini kwa nini leo tuko Mwanza? Labda niseme
Labda kabla ya kuwa Mwanza, hivi karibuni lilifanyika kongamano pale Dar es Salaam la TAHAFE na bila shaka taarifa yake unazo. Kwa hiyo jitihada kama hizi ndivyo zinazotakiwa, ndugu yangu Yusuf?
Ndio. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Haizuru pamoja na kwamba ndugu zetu wa Tanzania bara wamechelewa kidogo, lakini tuseme hawajachelewa. Haya mambo hasa ukilinganisha na population ya Tanzania bara na ukilinganisha idadi ya mahujaji ambao wanatoka Tanzania bara ni kidogo sana, kwa sababu ni mara Zanzibar ni mara mbili zaidi ya Tanzania bara. Kwa hivyo kufanya yale makongamano yanaibua hisia za watu, watu wanajielewa, hasa hasa wale ambao wana uwezo lakini bado hawajakuwa na ule mwamko wa kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hivyo wanapata hamasa, na kazi ambayo tunaifanya sisi ndio ambayo inatakiwa ifanywe na TAHAFE. Kwa hivyo wao walianza na tunashirikiana nao katika masuala yote haya.
Nakushukuru sana. Naam, mtazamaji, huyo ni Yusuf Salum ambaye ni mtendaji mkuu wa UTAHIZA pale Zanzibar. Yeye ndo anahakikisha basi UTAHIZA, yani zile taasisi ambazo ziko chini yake zinakwenda na misingi iliyowekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mahujaji wanapatikana. Na Dr. Slim, nirudi kwako.
Naam.
Tunategemea nini katika mji wa Bukoba na tunategemea nini katika mji wa Kigoma ambako katika hatua hii ya awali inaonekana ndio maeneo haya ambayo tutacheza nayo katika ziara hii ya kwanza, na hili ni jambo ni ziara ya kitaifa hii, kwa sababu tuko na viongozi ambao wanatoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wallahi kubwa ni kwamba tutegemee kwamba kwa upande wa shughuli hii ambayo iliratibiwa kama nilivyozungumza pale mwanzo na Mufti Mkuu na kuteuliwa Mwanza kuwa ni sehemu ya mwanzo au ni mkoa wa mwanzo ambao kuja kuzindua uzinduzi wa makongamano haya ya uhamasishaji wa hija. Kwa hiyo maandalizi kwa upande wa Mwanza kutokana na mapokezi ya tuliyopata alhamdulillah mazuri, jitihada zilizochukuliwa kutokana na vyombo vya habari, mashirika mbalimbali ya kidini ambayo mwanzo umetupokea na jitihada za watu mbalimbali, inaonekana kwamba tutegemee wito huu kwa kuita Waislamu kuja kuwaelekeza au kuja kuwapa ile madhumuni ya ziara yetu itakuwa ni mkubwa, na hata tukiangalia ni kwamba sehemu ambayo tulikuwa tumeteua ni sehemu inatakiwa ichukue umma.
Ya ziara hii. Naam.
Kwa hiyo naamini tutakuwa tuna umma insha Allah kuanzia tarehe 16 katika uwanja wa Nyamagana, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka kufikia saa 9 za mchana.
Nyamagana. Naam. 2
Kwa hiyo naamini patarindima na inshallah wabobezi mashekh na viongozi mbalimbali wa serikali tutakuwa nao katika kuliweza kufanikisha jambo hili.
Watarindima
Kwa upande wangu ni kwamba waumini wote wa madhehebu yote, tuseme Waislamu peke yao, hata ambao walikuwa sio Waislamu waje kusikiliza kheri, kwa sababu hii njia moja au nyingine wataelewa nini kile ambacho hija na historia na ya mitume na sadaka.
inshallah. Naam. Sio Waislamu waje wasikilize kheri hii. Kwa nini hija? Kwa sababu hija ina historia ya mitume.
Kwa hiyo ni kwamba mambo ni hayo. Kwa hiyo tuombe mambo yawe mazuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutegemee kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa hapa Mwanza, na ndio itakuwa chachu na chimbuko la kwa tunapokwenda katika awamu ya pili baada ya kumaliza mkoa wa Mwanza kuelekea mkoa wa Bukoba.
Inshallah.
Tunaambia ndugu zetu wa Bukoba nao wajiandae. Haya tunatekeleza katika mji wa Mwanza, basi wategemee kwao, na tutegemea kwamba yatakuwa ni kongamano nyingine nzuri zaidi, au pengine litakuwa litapita tu Mwanza, hatutoelewa mpaka tutakapofika, lakini tunaomba tuwe nao na anze kufanya matayarisho, ujumbe uko njiani, na vile vile kuwapa taarifa ndugu zetu wa Kigoma, kwamba wao hawakuwekwa nyuma, lakini hilo ndo lengo, na hii sio mwisho wa shughuli katika kanda ya Ziwa.
Ndio.
Tutarejea tena pale ambapo tunategemea wakati utakapoweza kupangwa kwa baadaye.
Asante. Na hii haitokuwa kanda ya Ziwa tu, moja kwa moja kulikuwa na ziara ya ndani ya jiji la Arusha, kulikuwa na ziara Tanga, bila shaka tutafika Morogoro, Mbeya, sawa bwana, tutafika Iringa, tutafika Sumbawanga, tutafika Ruvuma, Songea huko, tutafika mkoa wa Pwani, tutafika Mkuranga, tutafika Mtwara, tutafika Lindi, na kwingineko kote huko.
Asante.
Hizi kanda zote tutazigusa kwa sababu huko pia Waislamu mpo na mnahitaji elimu ya namna hii. Basi wallahi mimi ni washukuru sana na nimefurahi kuwa nanyi na niwaruhusu sasa asubuhi mkapate supu ya sato.
Asante Asante sana,
Asante sana, shukrani.
Mkapate supu ya sato, mambo yawe mazuri, au sio bwana?
Asante. Kabisa.
Najua ndugu yangu Yusuf Salum hapa tuna jambo letu Mwanza hapa, ama tunalifanyaje? Au tukirudi tuna kikao maalum.
Tuna kikao maalum.
Dr. Slim.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji.
Dr. Slim una habari yake huko?
Najua utanigaia.
Mwanza pazuri mwalimu.
Asante sana mwalimu, asante sana.
Kama umechelewa kwenye habari hii, pole.
Hakuna, asante.
Basi asante, tunakwenda kupata udhamini, tunakwenda kusikiliza wadhamini wetu ama kupata mapumziko mafupi. Baada ya hapa nitakuwa na wadau wengine sasa, wao wanakuja kumaliza kabisa kuambia wana Mwanza tupo hapa mje. Hii ni Wakfu TV na mimi ni Hamis Tembo. Twende mapumziko mafupi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu anatuambia waadhin fi nnasi bilhajj, kwamba walinganie watu kutekeleza ibada ya hija. Huu ni wajibu ambao kila mmoja katika Waislamu anatakiwa autekeleze. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya makongamano makubwa kabisa katika miji ya Mwanza, Kigoma pamoja na Bukoba. Ni vyema kwa kila Muislamu akashajika akaweza kuhudhuria katika makongamano hayo, na kuna faida kubwa sana katika kujua mambo mengi yanayohusiana na ibada ya hija iwapo atashiriki katika makongamano hayo. Kwa hivyo wazee, vijana, wanawake, wanaume, ni vyema tukatumia fursa hiyo ili kwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na hija. Je, ibada ya hija ni wajibu kwa nani? Hija, tunapozungumzia uwezo katika hija, inakusudiwa uwezo ni kitu gani? Lakini vile vile, je, ni uwezo gani? Unao uwezo, ushatekeleza ibada, unaweza ukamtekelezea mtu mwingine au ukamwezesha mzee wako au mwingine yeyote katika jamaa zako. Je, familia mnaweza mkajumuika mkaweka utaratibu wa kumwezesha mtu? Yote hayo utayapata vizuri kabisa iwapo utahudhuria makongamano hayo yatakayofanyika katika tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 katika mji wa Mwanza, na tarehe 20 katika mji wa Bukoba, na katika tarehe 24 katika mji wa Kigoma. Waislamu katika mikoa tuliyoitaja na mikoa yote ya karibu mnahimizwa kuhudhuria katika makongamano hayo ambayo mashehe wakubwa kabisa watazungumzia masuala yanayohusiana na hija, na utapata fursa ya kuuliza chochote kuhusiana na hija. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo la kongamano la hija mwaka 2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi Kuu ya Shughuli za Hija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaalika Waislamu wote kushiriki katika kongamano maalum la uhamasishaji wa ibada ya hija mwaka 2026 miladia, sawa na mwaka 1447 Hijiria, itakalofanyika siku ya tarehe 16 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Mwanza mjini, ukumbi wa Mwanza Hotel. Siku ya tarehe 20 Agosti saa 3 asubuhi hadi saa 7:45 mchana Bukoba mjini, ukumbi wa Masjid Istiqama. Siku ya tarehe 24 Agosti saa 3 asubuhi Hadi saa 7 dakika 45 mchana Kigoma mjini, ukumbi wa Kigoma Social Hall. Mada zitakazowasilishwa katika kongamano hilo ni kwanza, falsafa ya hija na misingi yake; pili, kujenga dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada ya hija; tatu, kuwahamasisha Waislamu kuhusu umuhimu wa hija; nne, kuwashajiisha wenye uwezo kuwasaidia wengine katika kutekeleza ibada ya hija; na tano, maandalizi ya ibada ya hija mwaka wa 2026 1447. Katika kongamano hilo mashehe wakubwa watakaokuwepo pamoja nao ni Rais wa Bitha Tanzania Sheikh Abdallah Talib Abdallah, Katibu wa Uratibu Bitha Tanzania Bara Sheikh Tahir Muhammad Hashim, tatu Sheikh Othman Zuberi Bakari, nne Sheikh Suwaid Ali Suwaid, tano Sheikh Othman Khamis Juma. Pia atakuwepo Sheikh Hilali Sheweji Makarani Kipoozeo. Viongozi mashuhuri wa Kiislamu na wataalamu wa masuala ya hija watakaohudhuria katika kongamano hilo pia. Njoo ujifunze, ujiandae na uhamasike kutekeleza nguzo muhimu ya Uislamu. Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo la kongamano la hija mwaka 2026. Waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na watangazie watu hija, watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka katika kila njia mbali katika kutekeleza amri ya hija. Afisi kuu ya shughuli za hija.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Hakika leo bado Mwanza inaendelea kurindima, inaendelea kurindima kwa sababu mji umekumbwa na kheri kubwa. Kheri ni ujumbe maalum ambao upo hapa jijini Mwanza, na kama unavyoshuhudia hapa ni Bisman Rock. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea majambo haya ya kheri kabisa. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kwa maana ya mubashara kupitia Wakfu TV. Mimi ni Hamis Tembo, nimetoka kuzungumza na viongozi mbalimbali waliotangulia, na sasa tunamaliza kipindi chetu na wajumbe vile vile maalum ambao na wao wana nafasi yao muhimu kwa ajili ya kuizungumzia kongamano hili la hija hapa Mwanza, Bukoba pamoja na pale katika mkoa wa Kigoma. Na kwenye ziara hii pia tumeambatana na Bi Hajat Fatuma Juma Mtale ambaye yeye ni mjumbe wa Bitha kwa upande wa wanawake. Karibu sana dada Fatuma.
Asante sana.
Karibu sana. Sambamba na yeye ninaye kaka yangu kipenzi Alhaji Ali Abdallah Amur ambaye pia vile vile na yeye ni kutoka upande wa Zanzibar, na yeye ni mjumbe wa Bitha ambaye tupo pamoja kwenye kamati hii maalum kabisa iliyoteuliwa na viongozi wakuu kwa maana ya Mufti wa Tanzania pamoja na uongozi mkuu kabisa wa Bitha ama Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana pale Zanzibar, kuhakikisha tunazunguka kanda hii ya Ziwa kwa kuanzia, lakini tutazunguka Tanzania nzima. Kamati hii itazunguka Tanzania nzima insha Allah kuhakikisha hija inaeleweka, watu wanaelewa hija ni nini, umra ni nini, maana ya kuweka kidogo kidogo ni nini na mambo mengine kama hayo. Sasa nianze na Bi Fatma. Umefika Mwanza mashallah tokea siku 3, 4, 5 zilizopita. Unaionaje Mwanza na tayari mmekwisha fanya nini katika kufanya hamasa hasa kwa upande wa wanawake kuiendea siku hii ya tarehe 16?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna Mwanza ni sehemu nzuri, tumepokelewa vizuri na maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kongamano na tunaamini tumechaguliwa na sisi kina mama kuwepo katika sehemu hii kwa sababu ya kuweza kuwashawishi watu katika utekelezaji wa ibada ya hija.
Naam. Naam. Naam.
Na
Pengine kina mama huwa tunafahamu kwenye mikoa mbalimbali huwa kuna makundi mbalimbali ya kina mama. Mmekutana na makundi gani? Viongozi gani mmekutana nao? Na wenyewe wamewapokeaje nyie au wamepokeaje ujumbe huu, wamepokeaje taarifa hizi?
Tumekutana na kina mama mbalimbali katika mji huu, wakiwemo kina mama wakuu wa JUAKITA, na wao wametupokea vizuri na watalisimamia kongamano kwa hali na mali, na tumefarijika.
Naam. Naam. Mmefarijika. Sawa, pengine mmekwisha fanya mawasiliano na kina mama wa mkoa wa Bukoba?
Na kiasili bila shaka wewe unatokea nyanda hizi za kanda ya Ziwa. Ni mkoa gani hasa Bi Fatma?
Mkoa wa Kigoma.
Kigoma, ambapo ndo tunakwenda kuhitimisha ziara yetu hii.
Ndio, ndio,
Wanakusubiri kwa hamu.
ndio, wananisubiri kwa hamu.
Pengine tunategemea kina mama wangapi kwa haraka haraka, takriban unavyoona ile hamasa ya mkoa wa Kigoma?
Mkoa wa Kigoma kina mama watajitokeza wengi tu, na hasa watu wa Kigoma hawapendi kuangushana.
Ndio, ndio,
Lakini tunaamini kina mama wa Kigoma watajitokeza wengi sana.
na inshallah. Basi kheri, nashukuru Bi Fatma Juma Mtale. Nirudi kwa Alhaji Ali Abdallah Amud.
Naam, naam, naam.
Umefanya ziara nyingi sana
Tayib.
ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, kadhalika na nje ya Tanzania.
Naam, naam.
Hii ni ziara ya aina gani kwako?
Kwa kweli hii kwangu mimi niseme kwanza nishukuru sana kwa kuweza kufika hapa Mwanza na kunikaribisha katika media yetu hii.
Naam.
Katika upande wa ziara kwa kweli nimeshafanya ziara nyingi, lakini kweli toka nifike Mwanza nimeona kwamba ni mji wa aina yake.
Naam,
Ukiangalia zaidi milima, watu wake wakarimu, mazingira yalivyo, mji umepoa, hali ya baridi, alhamdulillah, mashallah, watu wanaishi vizuri, wana ikramu.
naam. Mji umepoa vizuri. Alhamdulillah. Naam.
Kwa kweli ni katika naam, na sauti analipa mashallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Na Sato Amelika. Sawa sawa. Tukizungumzia sasa kongamano letu hili la tarehe 16, unalionaje?
Naam, tayib.
Unaona nini siku hiyo?
Kwa kweli nimefarijika sana na niseme kwamba kwa mujibu wa wenyeji wetu ambavyo wametukaribisha na namna ambavyo tunavyokwenda, basi huenda tutapata watu wengi sana kuja kuhamasika ili kuja kusikiliza katika kongamano hili ambalo ni maalum kwa ajili ya ibada ya hija. Na tumepokelewa vizuri katika mazingira mengi ambayo tumeshayaandaa.
Naam.
Tunaona kwamba kuna kupokelewa vizuri zaidi tulipozungumza na mashehe kutoka katika kanda mbalimbali ambao wao tayari wameshachukua ujumbe huu kwa ajili ya kuufikisha kwamba tunahitaji kuona kwamba siku ya tarehe 16 tunahakikisha kwamba ule uwanja tunaujaza, watu wanafurika pale ili kuja kusikiliza namna gani watu watahamasika kwenda kutekeleza hii ibada ya hija kwa kweli.
Naam. Labda hebu tupe tofauti, yani hebu tupe experience ya makongamano kama haya upande kule wa Zanzibar, huwa yanafanyika vipi na watu huwa wanajitokeza kwa kiwango gani hasa?
Okay. Ndio. Okay. Kwanza mimi niseme kwamba upande wa Zanzibar tumefanikiwa sana sisi katika makongamano kama haya kuweza kuongeza idadi ya mahujaji. Yaani kwa sababu yanakuwa ni makongamano ya kielimu, namna tunavyokaa kutolewa ile elimu ya hija, basi hupelekea manake kupatikana ile faida kwa mahujaji. Sasa natarajia na kwa hapa Mwanza, kwa uzoefu ambao tunao Zanzibar tunaotumia, ambao ndio unaotupelekea kuongeza ile idadi ya mahujaji. Kwa hiyo na hapa tutapata faida vile vile, na malengo yetu hasa tunataka kwamba Tanzania bara zaidi hizi kanda za ziwa na nyingine, tuone kwamba mahujaji wanakuwa wengi zaidi, kwa sababu tunapochukulia idadi ya watu wanaoishi pengine hapa Mwanza na idadi ya watu ambao wapo Zanzibar, utakuta kwamba Zanzibar ni kidogo kuliko ni watu ambao wanaishi Mwanza. Kwa nini tushindwe kutoa mahujaji? Lakini ikaonekana kwamba huenda ni ile elimu ya hija haijafika vile inavyostahiki, watu hawajafahamu hasa dhana ya uwezo, ambapo mambo kama haya ndio yanayotarajiwa kuja kuelezwa kesho kutwa katika makongamano ili watu kuweza kujifahamu. Huenda mtu ana uwezo lakini akawa hajahamasika kwa sababu hajafahamu kwamba tayari yeye anahusika.
Anahusika kwenye hii safari
Na zaidi baadhi ya watu ambao tukia nilipofika nazungumza nao wale vijana, basi wanajaribu kutuambia kwamba sisi tunachukulia hii ibada ya hija kama ni ibada ya wazee kama akina mimi, yani umeshafika miaka 55, 60 tena, kwa hiyo ndo inakuhusu.
ya wazee. Ndio inakuhusu.
Kwa hiyo kijana wa miaka 30, 40 na wanahisi kama vile bado. Sasa hili nalo ni tatizo jingine ambalo wanapaswa vijana tuelimishe, kwa sababu kuna kuumwa, yani kuna maradhi anaweza akakupata ukashindwa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini pia kuna mauti ambayo yako nyuma ya pazia.
Wakati wote.
Kijana anakufa, wazee wanakufa, watoto wanakufa, lakini utakapokufa ikawa ulikuwa na uwezo wa kuhiji ikawa hukuhiji, hili pia nalo ni Ni jambo kubwa ambalo ni swala kubwa ambalo ataenda kuulizwa Muislamu mbele ya Allah, kwa nini nimekupa uwezo wa kuhiji na hukuhiji?
Naam. Tatizo.
Sasa mambo kama haya ndiyo ambayo tunayoona kwamba hayajafika kwa waumini wetu kuweza kufahamu kwamba nini ambacho anatakiwa afahamu.
Naam.
Lakini mwingine unaweza ukazungumza naye akakwambia, labda kuna mambo fulani mimi sijamaliza. Mambo gani ambayo wewe kama Muislamu ambayo hujamaliza? Sasa na haya pia tunatakiwa vile vile tuwaeleweshe, tuwape ile elimu waweze kufahamu kwamba kama vile ambavyo unaweza ukawa unasali lakini Muislamu akakosea akafanya jambo hili, jambo jingine la kuasi, anaweza mtu akawa amehiji vile vile akateleza binadamu akafanya jambo jingine ambalo ni la makosa, lakini katika kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu ni kwamba wakati wowote unatakiwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu.
Naam. Lakini tukumbuke kwamba, wakumbuke kwamba si kumtaka tu Mwenyezi Mungu peke yake, yani kwenda kutekeleza hii ni nguzo katika zile nguzo tano, kwamba hii ni kutekeleza nguzo ya tano.
Tayib, tayib. Na hapa
Haimaanishi pengine ndugu yangu, haimaanishi pengine mfano kama tuna jambo la kwanza katika nguzo tano ni nini?
na
Ni shahada. Watu wametoa shahada.
shahada, sawa naam, sawa, naam,
Jambo la pili kusimamisha swala, au sio? Ina maana sasa ukiwa unaswali huwezi kuteleza ukafanya kuteleza ukafanya makosa, unafanya makosa, unafanya msamaha.
ndio, naam, sawa, naam, naam, unaweza, sawa sawa sawa, naam, lakini isiwe sababu kwamba unaendelea kufanya maasi kwa kuona kwamba mimi sijastahiki kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa sababu nikisha kuhiji sitakiwi tena kutekeleza maasi.
Kadhalika na haji, kwamba tekeleza nguzo ya tano, makosa yakiwemo utataka radhi kwa Allah, au sio? Naam.
Hivi hivi ndio vile vile kwamba kama unaswali hutakiwi pia kufanya maasi.
Kufanya makosa.
Kwa nini watu wanafanya? Kwa ni kuonekana kwamba kuna ile binadamu kwamba ni kuteleza. Kwa kama kuteleza, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea msamaha. Kwa hiyo kwenda kutekeleza ibada ya hija ni nguzo. Kwa hiyo waweze kufahamu.
Ni nguzo
Ndio maana tunatoka visiwani huko kuja huku kutoa elimu, na hii kwamba tunataka zile nafasi zetu tunazopewa 25,000 ambazo tunapewa kule Saudia zitumike vizuri, sio tunashindwa kuzitumia hata robo.
kuja huku. Zitumike vizuri.
Hii ni aibu.
Sawa sawa sawa.
Siku leo akisema tunazizuia, halafu kwa mbele vijana wanaamka wanaamua kwenda hija, wanaamua nafasi hamna tena, tunafanyaje?
Mtihani.
Na kwa kule Zanzibar ndo tukaona tunaweza tukawa mas'uli mbele yao kama tumepewa dhamana hii ya kushughulika juu ya misingi ya kiibada ya kuelimisha Waislamu. Maana yake Waislamu wako Tanzania nzima, hawako Zanzibar tu, na hili ni jukumu, na sisi ndio tutakuwa mas'ul.
Na hili ni jukumu.
Ndio maana tumeamua tuache shughuli zetu, tuache watoto wetu, tuache kazi zetu, basi tuje kutoa elimu hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kila ambaye anayetuangalia na kutusikiliza kuhamasika kuja kusikiliza, hata akiwa shekhe, imamu, hata upande wa maimamu wengi wamezoea kutoa elimu katika upande wa ibada ya hija, wanatoa elimu baada ya Ramadhani. Unaona, baada ya Ramadhani ndo wanazungumzia hija, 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 hija.
Ndio jamani, hija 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 hija.
Wakati hija ikifika Shabani tu imeshamalizika.
Khalas, ishamalizika.
Kwa hiyo hata wale ambao ni maimamu na wao wanapaswa kujaza sasa ule uwanja, wakaja wakashajihika, wakaweza kujua kwamba kumbe ibada ya hija tunapaswa kuishajihisha kwanza, yani hizi ndio nyakati zake.
Kabla yani ule mwaka mpya wa Kiislamu umeingia tu Muharram.
Tayib, hapo hapo, naam, hapo hapo tunakwenda na hija. Sasa ikifika tena hapa Rajabu, hii Shabani, hii miezi mitukufu, sijui Ramadhani, kwenye hija tayari tumeshasimama tayari, huko tumeshapita.
Sawa sawa, mambo yashakamilika.
Kwa hivyo na wao ni muhimu kuja kusikiliza, huenda wanawashajihisha watu, lakini muda unakuwa ni late, umeshapita tayari.
Sawa sawa. Nakushukuru sana ndugu yangu Alhaji Ali Abdallah Amur.
Naam,
Nirudi kwa Bi Fatma hapa, la mwisho ni ipi nafasi ya vijana wasichana wa Kiislamu kwenye hija?
Sawa.
Naam,
Nafasi ya kina mama katika hija, wasichana,
wasichana. Tunaona siku hizi kuna wasichana siku hizi wanajitokeza wafanya biashara, mashallah, wasomi. Na nafasi yao ni ipi katika mlango huu?
kuna uwezo.
kwa sababu wanaitumia fursa vizuri kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema njooni haji mpate manufaa.
Wasallam. Naam,
Kwa hiyo ina maana wanavyoenda vijana na manufaa yao na watayapata mapema tena, na kwa sababu kuna ushahidi kuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila shilingi moja unayoitumia katika haji unarejeshewa milioni 1,
watayapata mapema. Wasallam.
Naam,
Milioni 1, naam, zaidi zaidi.
na hela hizi ni zaidi, ni za duniani, sio za akhera.
Naam, naam,
Kwa hiyo watu wanavyohiji mapema wanatumia hela zao, na kama wale walioenda watu wazima bahati mbaya wakafariki baada ya kurudi haji, zile hela zinarudi katika familia yao.
vizuri.
Kwa hiyo hija ni kitu kitega uchumi kizuri kabisa, kwa sababu unakuwa ukihiji umedhaminiwa na Mwenyezi Mungu.
Ni mlango.
Kwa kama vijana wakija hija mapema, wakina mama wa wasichana mapema, ni vizuri wanaweka bima ya maisha yao kwa Mwenyezi Mungu mbele ya Allah, kwa sababu na bima ya Mungu ni bora kuliko hata bima ya nini, ana uhakika.
Alhamdulillah. Mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Hiji udhaminiwe na Allah, hiji uwe mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Allah tabaraka wasallam. Na
Umeona? Kwa hiyo vijana wakija kwa mapema ni vizuri zaidi, na mtu atakapohiji huwa bado ana dhamana kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Pia amefanya biashara, kila shilingi moja anarejeshewa milioni 1.
Alhamdulillah.
Umeona?
Wallahi ni jambo kubwa na elimu kubwa tunaipata kutoka kwa Bi Fatma hapa, na alhamdulillah. Sasa kwa kumalizia pengine Sheikh Amur, Sheikh Ali, karibu.
Naam, naam. Asante.
Naam,
Palikuwa pana nukta muhimu sana kwa akina mama hawa, na si akina mama tu, hata kwa akina baba ambao ni vijana.
naam, bismillah.
Tukizungumza hii vijana, sa vijana, iwe wanawake iwe wanaume, kama lile swala ambalo limekuja kwa mama yetu hapa Kifaa.
Naam, naam,
Kwa kweli wafahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya mahala popote, hata kwenye siasa, kwenye serikali, kwenye nini, popote pale.
naam. Popote pale ndio chachu ya maendeleo na chachu ya mabadiliko.
Sawa sawa. Sasa wasitumike tu vijana kwamba kwenye siasa wao wakachukuliwa, kwenye mambo ya nini wakachukuliwa, wakasahau kwenye dini pia. Kwenye dini pia vijana nao wanatakiwa vile vile, na ndio maana Mtume sala salam akaahidi zawadi maalum.
Sawa sawa,
Ni Allah mwenyewe ametoa zawadi maalum siku ya Kiyama kwa vijana, yule ambaye atadumu na ibada vijana, manake atenda kukuwa ni katika wale watu saba watakaoingia katika vivuli siku ambayo itakuwa hakuna kivuli.
kwa vijana bila hesabu.
Ni kijana ambaye ameutumia ujana wake katika dini.
Alhamdulillah.
Lakini pia vijana wamezaliwa, wana wazazi wao, wana uwezo, watumie nafasi hii kuwapeleka hija wazazi wao, wao wenyewe wahiji, halafu wawapeleke na wazazi wao.
Naam.
Katika kijana unapokuwa na uwezo ukasema mimi sijahiji, lakini je, naweza kumpeleka mama yangu au baba yangu? Jibu mambo mawili ya. Kuna kundi ambalo linalosema kwamba huwezi kuhiji, huwezi kumhijia mtu isipokuwa wewe uhiji, uwe ni mwenye kuhiji.
Uwe umehiji kwanza.
Hii kauli ipo, lakini wapo wanaosema kwamba kwa sababu ya ihsani ya mtoto kwa mzazi wake ambao mlango huu haukufungwa, basi anayo nafasi ya kumpa pesa mzazi wake akenda akahiji bila yeye kuhiji, kwa sababu ni sehemu ya ihsani. Je, vijana hawakuzaliwa?
Sawa sawa. Na wamezaliwa
Hawana wazazi wao, baba na mama hawana? Kama wao bado wanahisi kwamba maisha bado yamewatanza, bado wamezungika na mambo ya serikali, wana wazazi wao, watumie fursa hii wazazi wao.
wawapeleke.
Kwa kweli ni mlango mpana sana huu ambao wa vijana ambao wanaweza kujisahau, lakini tukiitumia kesho kutwa kwenye kongamano kuweza kuwafahamisha na wanapoangalia labda vitu kama hivyo wataweza kufahamu kwamba kweli vijana tunapaswa kujielewa, na tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini.
Na Inshallah. Hayo ni maneno ya Alhaji Ali Abdallah Amur akimalizia kwa hamasa kwa vijana, hamasa kwa vijana. Kwa hakika limekuwa ni jambo gumu kwa vijana kujielewa, vijana kujitambua juu ya kuendea ibada hii ya hija na hata ibada ya umra.
Yes. Naam.
Tunawahitaji vijana wenzetu, mjitokeze kila wakati popote pale mlipo ndani ya nchi ya Tanzania bara na visiwani, jitokezeni kufanya ziara hizi za Maka na Madina, Maka na Madina katika milango ya hija na umra, na Allah atawabarikia biashara zenu, Allah atawabarikia maisha yenu na na ile imani yako, kwa sababu huna dhamana ya kwamba baada ya hapo ulipo kwamba kesho kesho kutwa utakuwepo.
Sahihi. Na zinalea kiimani na nyoyo.
Kwa hiyo umefanya biashara yako halali, umepata pesa yako, umepata faida yako, umetenga kwa ajili ya kwenda kuzuru miji mitakatifu, kuzuru nyumba ya Allah tabaraka wataala. Hebu angalia leo unapoitwa Ikulu, vile unavyojiandaa, unavyokuwa na hamu na ghamu kwamba anakwenda kukutana na rais pengine au waziri mkuu au wakati mwingine kwa mkuu wa mkoa.
Naam. Sahihi. Sasa.
Vipi mbele ya Allah? Vipi kwenye nyumba ya Allah tabaraka wa taala? Hivyo tunakutaka na kukuomba na kukushajiisha wewe kijana hapa Mwanza, Kigoma, Bukoba, Tanga, popote pale, hebu sasa, huu ni wakati wa kuinuka kwako kwa ajili ya kukamata nafasi yako kwa ajili ya ziara hizi ama safari hizi ya kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, nayo ni hija, man istataa alayhi sabila, tutafute nguvu kwa ajili ya kwenda kufanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Kuwa mgeni wa Mungu.
Basi mimi kwa hakika nitoe shukurani sana kwa viongozi wangu ambao nilikuwa nao leo hapa.
Naam.
Nilikuwa na Bi Madina ambaye ni mkurugenzi wa kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Nilikuwa na vilevile Alhaji Hassan Rashid Muhammad ambaye yeye ni mkuu wa divisheni ya maswala haya ya hija. Nilikuwa vile vile na Dr. Slim ambaye yeye ni mjumbe wa Bitha ambaye amekuja maalum kabisa kwa ajili ya jambo hili, sambamba na yeye brother Yusuf Salum ambaye yeye ni mkuu sasa wa utendaji wa pale Utahiza Zanzibar, sambamba naye Bi Fatma hapa Mtale ambaye ni mjumbe kwenye kamati hii maalum kabisa, pamoja na brother Ali Abdallah Amur ambaye tumetoka kumsikia akitia msumari wa mwisho wa vijana juu ya jambo hili la hija. Mimi ni Hamis Tembo, lakini shukrani za kutosha vile vile kwa crew yangu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya mazuri kabisa. Kwa upande wa sauti, bila shaka ndugu yangu Azadi Yazid, mchanganya picha Khazraji Yazidi, lakini vile vile brother Muhammad Mbarawa kutoka ofisi ya kamisheni na wakfu na mali ya amana, naye amehakikisha basi jambo hili linasimama vizuri kweli kweli, na ndugu yangu Salim upande wa sauti na picha mnato, wallahi Mwenyezi Mungu ndo anajua kila mmoja atamlipa kwa nukta ipi, kwa sababu kuandaa kipindi cha namna hii na kuwa na ziara namna hii kutoka visiwani mpaka huku nchani kabisa kanda ya Ziwa, wallahi inahitaji sana moyo. Ni wangapi pengine muda huu wapo wanafanya biashara zao, lakini sisi tumeamua kufanya biashara hii na Allah tabaraka taala. Allah tulipe sisi pamoja na wewe mtazamaji, lakini usikose kufika kwenye kongamano tarehe 16 siku ya Jumamosi, viwanja vya Nyamagana, saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Viongozi mbalimbali, mashehe mbalimbali maarufu watakuwepo na tutakuwa nao katika kipindi maalum siku ya Ijumaa hapa, siku moja kabla ya kuingia kwenye viwanja vya kongamano. Basi mpaka hapa tumwombe Allah tabaraka taala atubarikie. Wadhamini wetu PBZ, na nyie shukrani sana, mnahakikisha Watanzania kote, Watanzania bara na visiwani wanapata kufungua akaunti, kuweka kidogo kidogo mpaka pale Allah atakapokuwa amewabarikia kuweza kupata sehemu ya safari yao.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu anatambua uwepo wenu na sisi tunatambua uwepo wenu.
Naam.
Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zenu, wateja wajae, waje wafungue akaunti, lakini kwa kupitia katika milango iliyokuwa ya sawasawa, mlango sahihi wa kuepukana na riba.
Naam. Amin.
Mpaka wakati mwingine niseme subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo linafanyika kwa nia.
Asante mwalimu.
لبيك اللهم لبيك،
PBZ Ikhlas inakuwezesha kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu, kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo. PBZ Ikhlas iko tayari kukuwezesha wewe mtu wa aina yoyote kutimiza nguzo ya hija kupitia njia mbili. Kupitia Haji Account. Hii ni njia ya kwanza. Hii ni akaunti ambayo unaweza kuweka pesa zako kwa kudunduliza, yaani kidogo kidogo. Akaunti hii haina makato ya mwisho wa mwezi, pia haikupi uwezo wa kutoa pesa zako hadi kutimia. Njia pili ni Hajj Financing. Hii ni njia ambayo PBZ Ikhlas inakuwezesha kikamilifu, yaani gharama zote za safari. Baada ya safari utakuwa na uwezo wa kulipa kidogo kidogo au kwa awamu. Utakuwa na uwezo wa kulipa kupitia makato ndani ya mshahara wako.
لك والملك لا شريك
PBZ Ikhlas kwa faida.